Frida, Queen Frida, Queen Frida, penye mimi nilitetea Kioi, let me tell you.
Justice, justice. Yes.
Queen Frida, that Kioi case na wewe ulikuwaga mumeigisa mama mwingine anaitagwa Kapunye. So ukaigisha Kapunye kwa kesi. Kapunye akija kwa kesi, nikiambiwa nichague konokono ama Kapunye, nitachagua konokono.
Thank you, Githaiga.
Nikikuta Kapunye akitandikwa na nikute nyoka ikigogwa mawe, nitagoga Kapunye niwache nyoka.
Okoa nyoka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sila minibus unaenda kwa baya TikTok unakuta amesaraudiwa na wamama sita of all sizes kutoka XXL mpaka XL.
Kwanza
Mtu ako na wanawake saba anaweka kwa kadudu inarudi chini, unashangaa rada, eh?
kwanza Githaiga, nikwambie kitu Githaiga. Kwanza ukitaka kujua pale mademu wengi huenda ni kwa hao wanaume wanajiita gay. Hao wanaume hujiita gay wako na mademu wengi, na hao mademu wote wanakulwa. Yani kwote ni red flag, kwote ni red flag.
Manapenda wanapenda wabaiwe JD.
We, but wasichana wa hii TikTok mostly ni wenye wametoka Facebook. Anatoka Facebook anaingia TikTok, anapata mtu ako na 300,000 followers, 500,000, 1 million followers na ati huyu ako na 1 million followers na ana reply text yangu.
Anajua amepata celeb.
Mama, huyu amenipenda, huyu amenipenda mbio mbio. Umempea kitu, shauri yako.
Uonagi wa mama wa America wako America, but they somehow think that the Kenyan men are their husbands. Somehow they think that somebody somewhere thinks MC Chris is their husband na kwa America.
But Hello.
Somebody somehow thinks Githaiga is their husband na kwa America. Mtu anadhania ati amepata shisha ni bwana yake. Wewe uonagi hiyo ni deluluness. Deluluness of the highest order.
Of the highest order, very delulu.
Hii? Deruru hata tafuta beach boy yuko America, enda Seattle, enda Miami Beach, tafuta ki beach boy Black America, kikupee boro at least umekula.
Exactly.
Si ati unapatia mwanaume unamlipia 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 alafu anakuja kukuruka baadaye anakuaibisha.
Exactly. Una, ati unapea mwanaume ako Kenya pesa,
Si pesa mapesa ngiri 500 alafu baadaye anakuja kukuaibisha. Enda Miami Beach, chukua beach boy, mpe ngiri 10 akunyadue, muachane nayo.
na huyu mwanaume hujai kutana na yeye,
Washa ujinga kani wewe.
na huyu mwanaume hujai kutana na yeye, wewe uko majuu, ati kwa sababu nadhani ako na followers wengi, anakuambia unajua babe, hii tukipeleka online watu watatutukana, watu watatuongelea vibaya.
Imagine.
Ushaingizwa cha kike wewe, ushatiwa hiyo pa.
Mtu akiwa ni mogoroki, enda Mathare.
Unaona
Don't waste your money and then come here. You know you look like a fool. Una waste pesa yako alafu unakuja hapa. Guys, enda Mathare ni free, ni ya kajo. Unalipa kadi 20 bob. Mundu aliha kadi 20, unafunguliwa dom, unakaa huko ndani. Mtu akiwa na bipolar dom. Si mnakuja hapa mnatuambia hapa ati nimetoa 1 million.
Kuna stress, kuna depression, kuna bipolar, kuna ADHD, ziko mingi.
Hiyo ni gani? Ni gani ile ya watu wasafi? Kuna mwingine aliniambia sipendi kuona kitu chafu, mpaka anatupa kanyongi yangu ati ako na mgonjwa. Hiyo ni ugonjwa gani? Ati hataki kuona kitu chafu kwa mura.
Kuna ugonjwa mingi, kuna ugonjwa zingine mpaka mtu amekonda na anajiona mnono, hiyo pia ni ugonjwa.
Ijijendete wano. Hiyo ni watu wa Amerika. Watu wa Amerika ndio wanapenda kuambiwa hizo magonjwa. Sijui what disorder, fatness disorder, sijui thinness disorder. OCD, ndio hiyo OCD. Ndio hiyo OCD nilikuwa naambiwa. Ati sipendi kuona kitu chafu ni ugonjwa wa ana. Anyway, wewe Shiki Kariuki, karibu.
Sana mnaniharibia kazi tafadhali, tafadhali.
Kasi gani kwani unatuona kwa Mutuba? Shiki Kariuki nilisikia kwanza bwanako alirudi. Is it true? Ule mwenye alikuwa ametoroka kitambo.
Hebu tena mimi nigonjeke bipolar.
Karibu nigonjeke bipolar, my friend.
Shiki, hebu tuambie ati mzee wako alirudi.
Tigana niĩ.
Shiki, funguka, funguka client.
Funguka client.
Wewe in Kenya, nisiko Kenya saa hizi tafadhali.
Ako wapi?
Shiki, we pengine ukitoka mbali pengine uende utawala ti huko Kenya.
Network ni ya Kenya.
Shiki Karaoke alikuwaga ameolewa na nini? AP. Mtu wale wanapanga wale wa polisi wa chief.
Hii network ni ya Kenya.
Akamtandika hata huyo ameshaona maneno, ashatandikwa na ule. Alikuwa ameolewa na polisi wa chief. Amutandikire akiura.
Hey, watu wanateseka kwa ndoa. Sasa sijui nani aliwaambia watu kama guy, sijui nani alidanganya wasichana ndoa ni achievement.
Biblia tunaitanga mkienda ndoa nyonga, usibakishe ndoa, inyonge na uiweke poison. We,
Alafu unaona mtu kama Shiki anaoa mtu chief. Oka hikione shifo mundu ahuraga ciana iria ciremaga guthie thukuru. Chief, onawe utakĩrĩ na mũtwe mwega.
Polisi wa chief, polisi. Sio chief, ni polisi wa chief.
Oh, bodyguard wa chief. Bodyguard wa chief.
Oh.
AP alikuwa anamtandika Shiki analala kwa kibanda ya kuku. Yes, it is true. You look is funny, but it is true.
Sasa nimeelewa mbona Shiki anapenda wanyama.
It is true. Anamtandika Shiki analala kwa kuku.
Maũndũ ma mũciĩ.
No, no, no. Is it true or is it content?
Hey.
No, it is not content. You know me, I'm not lying. It's true, it's true. Unajua heri niseme manasaidia mtu. Shiki alikuwa ameolewa na AP. AP alikuwa kwa chief. AP anatandika Shiki usiku. AP akikuja akiwa mrefi, Shiki kwa kiumba ya kuku analala huko ni kama analalia mayai. Agokira rũciũ kĩroko, ataamka asubuhi. Can you imagine kushikuka kwa nyumba ya kuku until morning? Wamama mnapitiaga.
Sasa Githaiga nilikuambia ni siri, sasa imekuwa public jameni.
Ati siri.
Sisi tunasaidia wamama. Shiki unajua tunasaidia.
Kama ni siri ungebaki nayo.
Shiki hata wewe ndo unastahili ukiadvise hawa wanawake.
Kama ni siri ungebaki nayo.
Hiyo haikuwa siri. Kitu tumeshare na mtu kwa siri.
Hiyo yaani wewe umeshindwa kuweka siri zako. Nani atakuwekea?
Umeshinda wewe kuweka alafu Githaiga kuweke. Ai, hii TikTok na hapa sasa hivi ndio mnapatanga watu wanapenda hivi sasa.
Man, Shiki si waeleze kuhusu ndoa.
Ndoa ni joke.
Ndoa nikakataa wanaume wa US, nichague ndoa my friend, heri ningechagua wa US. Tafadhali mkiona mtu wa US msimwache.
Wewe mkome Shiki Shiki bwana yake amemjengea nyimbo vizuri, anakaa vizuri. Nyinyi mnakuja kusema hapa alikuwa anapigwa. Anapigwa mpaka.
Amejijengea wewe, wamama wanajituma, sikia anajijengea, amejijengea, anafanyaga mpaka birthday ya gate. Ni ile amejitafutia, ule hana yule ni useless, anatandika bibi.
By the way.
Ati amemjengea.
Ah.
Hakuna kitu huyo msee amemjengea, amemjengea nini? Sikia ameuza mpaka mtuba, sikia amekuwa mpaka lesbian na akina poki poki, sikia amejaribu all side of sector.
Githaiga, Githaiga,
Tumekuwa na poki poki juicy.
Githaiga, shut up, shut up.
Siki wewe umekuwa a young mother lesbian.
Shiki alikuwa mrengo.
Mpaka ukakuwa lesbian juicy. Alikuwa mrego, Shiki ametoka mrego zenye poki woki ameenda majuu.
But ni kweli hata alikuwa anavaa kale ka bracelet alikuwa anavaa live.
Wewe ukuwaona wakiuza mtuba na poki, alikuwa ashaigishwa box. Shiki alikuwa anaenda nyia mko. Unajua saa ingine mnakuwa mmenyamasia vitu amuonagi. Shiki alikuwa anaenda already. Alikuwa ashaingia mrego.
Tiana.
Matiraigua matiri haha ni no gutire thina to. Unajua saa ingine hawa wanaume lazima ni vizuri kuambia
We are not judging.
Nĩtũraigua
Sister, sister wapendane wasipendane. Sister wapendane
wapendane, alafu shikia bia wa mama abia wa baba wakitandika nyinyi muendelee kutandikwa, mnakuwa lesbian.
wapendane.
Hata moyo alikuwaga bado na bwana akatandikwa makaenda makakuwa lesbian.
ukitandikwa na bwana wako, usichague kutafuta bwanaume mwingine, kuwa lesi.
Lady Jacqueline alikuwa na bwana mbaya makakuwa lesbian, manakuwa lesbian makitandikwa na wazee wenyu.
Githaiga nini leo sina fare kwenda Gulf, nitakuwa wapi? Mlengo. Kwani ni vibaya? Did I kill anybody?
Kuwa mrego, mrego kwanza iko sawa, apiganagi
Mrengo iko na pesa pia.
pesa gani hii? Hii ya TikTok.
Na shida ni unapigwa mpaka unaamua kukuwa lesbian.
Sasa nimeona mtu akianza ku DM demu wangu hapa akimwambia niko na ukimwi. My friend mwenye uko hapa nitakuroga.
Kwani malesbian wanapeana ukimwi shwari, hata ukiwa nayo sasa ulimi haigishagi ukimwi. Ninyi
Hata ndio
Ukimwi iko na
mnatumia ulimi.
nashangaa.
Unajua kaa ni sisi ni kitu kingine. Sasa nyinyi mnatumia ulimi. Ulimi inaingisha virusi aje?
Ai, pia we by the way, Githaiga, mpaka ingine ya wanaume iko na ukimwi.
Virusi inaingiaje kwa ulimi? Eh? We ya wanaume iko na ukimwi kwani mimi niliokota? Ai.
We, niĩ ndioĩ, mi sijui, si unajua sisi hatujui we. Ndio kana
Peana, peana hiyo kitu King'ang'i utajua. Peana.
matingĩnjingĩria niĩ ndina.
Nini unanyima?
Aca. Mwaka maguta ndina.
Na wazee waite ila. King'ang'i ni watu wa wazee, wazee waite ila.
Ah, maya nine moru.
We.
Mnipake najua hata niwaambie Githaiga, the most kitu inanistushanga ni hiyo part ya kupakwa mafuta kwa matako.
Githaiga.
Hata mama yangu hakuwa ananipaka mafuta kwa matako, alafu ndio mimi nataka kuja kunipaka sijui ati mafuta kwa matako.
Kwanza mamenyoa wewe. Wema ni ile inakaa ya Mulamwah na bibi yake. Mamenyoa.
Matako inanyolewa aje
Ananyoa vizuri.
Sijanyoa.
sasa?
Kwanza sijanyoa, kwanza ndio ina make it kuwe pathetic.
Matako inanyolewa na nini?
Washa
Sijanyoa.
Ah,
niwaambie, mnajifanyanga hapa mkituambia pathetic pathetic. Some of these very handsome men on TikTok. These wenye wanafaaga hapa wanafaa marasta, wananyolewa mastailo mastailo mastailo, wote wanapanuliwa mirema.
Kwanza wa light skin. Kwanza wa light skin.
Ukweli ama uongo? Shesoni.
True, very true.
Nema Githaiga ni ukweli.
Very true.
No kai hau hakuhaka
Some of these big TikTokers
Kwanza wanaume light skin.
maguta.
wanakufiango hapa na wasichana. Oh, you look cute. Oh, you are cute. Manafinywa hapa mirema na wa Nigeria. Ukweli. That is true.
Kwanza wanaume light skin. Madem.
Yes, almost them, all of them, almost all of them.
Madem. I am telling you the truth.
Hi Ali.
Ai, wanafinywa hapa mirema everywhere na wa Nigeria.
Wanaume light skin. Avoid wanaume light skin.
We,
These men
Madem,
hebu kwaja njũrie Githaiga.
have husbands, they don't even have wives.
avoid wanaume light skin.
Githaiga, wacha niulize.
Nini unaita 8 Diana? 8 ni mwanaume koma.
Nikuuliza swali. Queen Frida, hebu acha niulize Githaiga swali. Githaiga, reke ngũrie atĩrĩrĩ.
Ati
Sasa umepata mzee amekuweka.
Hey,
Kuna kuanga na shida ukienda choo ama tu inakaa tu kama blada?
Kuna shida.
hakuna shida. Ai, shida gani? Mimi nimekaa niko na experience ya miaka ngapi?
Koguo ukumia uramia sawa, unakunia vizuri, hautakuwa na shida ya kunasikia tu umenyamba ka ujui.
Just here. Unless unakuniaga nyudo.
Hey, we.
Temiaga nyudo.
Nĩũramenya rĩu ũkuona, utaona mtu amekaa chini unasikia mara amenyamba, hata ajui alikuwa anataka kunyamba. Unajua hii kitu, hizi mavitu zetu za wanaume sio kaa.
Nakwambia if you see these cute cute men here wanararaga TikTok live usiku wa manane, nakwambia these cute cute TikTokers huku wana trade, wanafaa magogos, wanafaa madredi, wanatengeneza, wanaweka mazigiza kwa nywele. Most of them ni expert women, most 99% of them ni wamama expert.
Wacha niwaambie penye
Lakini wao unaonaga maki wakinini hata unadhani wanang'araga nini? Some of these people walipata D minor na E kwa shule. Unadhani wanaendeshaga gari ya nini?
true.
Wanapata wapi magari? Wanaendesha, unadhani ati Mungu ni God, ni God Joe. Which God?
Ati ni God Joe.
Which God? Mtu alipata E kwa shule, ako na miaka 23 anaendesha kagari ati amepata. Unajua hata wa mama ya America, they will give you money but they will give you 100,000, they'll give you 50,000. Get an American
Na watakuachia hapo.
Ongelea vijana wa forex.
man.
Ciana cia forex.
King'ang'i get King'ang'i, get an American man. Wacha hiyo wanasemanga ati get an American woman. Get an American man anakupenda,
Ah, wacha Githaiga reke ngwĩre, niĩ ngĩona
Githaiga, wacha
utashangaa.
mũndũ arahe mbeca, siwezi kataa pesa.
niwaambie. Wacha niwaambie pale watapata hao American men.
But ile part nakwama, ni ati mimi tukulana na mwanaume. Yes.
Maana kulana
Mwake maguta dina.
Wacha niwaambie pale watapata hao American men.
yo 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 yo.
Hakuna, mimi siwezi kubali kupakwa mafuta kwa siwezi.
Wanainuaga miguu kama expert. Sio lazima upakwe miguu, si lazima upakwe mafuta, unaweza kuwa self lubricated.
King'ang'i, King'ang'i, King'ang'i.
King'ang'i labda uko self lubricated.
King'ang'i, si lazima upakwe mafuta. Si lazima upakwe mafuta.
Sio lazima, labda yeye
Na pia anaweza
Chesoni, hebu acha Chesoni ani
mwenyewe ako.
kuambia
explain na kako na experience.
sikiza, ye mwenyewe anaweza
Chesoni fungu.
Hapana, unaambiwa.
kuambia umkule. Anaweza kuambia umkule akulipe na ni mwanaume.
Oh. Good. Mimi
Anakuambia umkule na anakuambia
wacha niko wananyoa huko nyuma ama ni vile wanaume wako na manywele?
sasa sijaiona huko ndani, sijui
Githaiga, tata twire Githaiga tondu mimi naonanga matako ya mwanaume ni disgusting. Hebu niambie like wamenyoa ama inakuja venye iko?
Uliona wapi matako ya mwanaume kwanza tuanzie hapo.
Si niko na matako yangu kwani sijui.
hapo sasa.
Getha
Nani
Huwezi ona matako
baga.
mimi niko na matako baka napeana na sijawahi iona.
yako bana. Huwezi ona matako yako bana.
How comes uliona yako?
Huwezi ona matako yako bana.
Getha baga kaitehutagia nginya ndethamba kwani sijioshi matako nikioga.
Mimi sijaiona yangu.
Mi matako yangu ni pathetic.
Sasa unaona?
Matako yangu ni pathetic. Sasa ndio nauliza wananyoa ama iko tu kama venye yangu iko. Juu matako yangu ni baya siwezi.
We King'ang'i yako si pathetic. Ya King'ang'i tunaonaga pisha yako si pathetic. We, it's edible.
Guy mwathani.
He said boy yako si pathetic, washa kujifanya hapo.
Ui.
Unajua pia history inasemaga hawa watu wanajifanyaga hawajui sana, wanajua.
Hey.
King'ang'i, are you sure hujui kabisa?
Wallahi Mungu mmoja dioe. Ya wasichana ninajua sababu niko na marafiki wengi wasichana.
Hata mimi nashuku King'ang'i.
Ya wasichana naye nijue.
Mimi nashuku King'ang'i.
King'ang'i, as long as uko hii TikTok.
Ushashuku shisha.
King'ang'i, as long as uko hii TikTok.
Rasima ameapproachiwa na mtu.
Nimeshuku huyu King'ang'i.
Ah, Chicha, tume hang out na wewe Chicha. Chicha ushaona mimi niko na symbol hizo. Chicha tume hang out na yeye.
Hakunaga mtu ako na simbo, kwani imeandikwa wapi kwa kichwa?
King'ang'i, wacha nikwambie kitu.
Kunaye Githaiga reke ngwire.
King'ang'i, wacha nikwambie kitu.
Githaiga reke ngwire. Githaiga kwanza hawa wanaume wenye wanavaa mavesti inaonyesha matiti.
King'ang'i, igua we King'ang'i.
Hawa wanaume wanavaa mavesti inaonyesha matiti.
King'ang'i.
Hiyo ni sign moja.
King'ang'i.
Acha na hiyo ya masaini, hata hakuna cha saini.
King'ang'i.
Sisi tunaongea hawa wanaume wa TikTok
King'ang'i. Let me tell you something.
Eh?
wanagiftiwa.
King'ang'i.
Actually some of them are street men. They are street men lakini wanapeana.
Yes.
That is it.
Yes.
It's not, they are not even this our Mrengo people. They are not even Mrengo people.
There are people with children. King'ang'i.
They are people with children and wives.
There are people with children.
Na wanapeanaga.
People with wives. People with family.
Hawa wanaume unaona hapa wasijifanye wanapeana. Wanajifanya wako na watoto na mabibi. Mimi there is a man who has told me keep off my boyfriend na ako na bibi na mtoto.
Anakukatia, utapata mwanaume anakukatia kabisa, anakuambia venye wewe ni mrembo, anakukatia.
Yes, na ako na bibi na watoto na ananiambia niondokee bwana yake.
Alafu anakuambia umkule.
Ayo. Na ni hapa TikTok na ni mtu najua.
Wewe, you think it's a joke.
Wewe kwanza nyinyi ndio mnapeana sana siku hizi.
Githaiga, wanaume wengi huku TikTok
But
Avoid wanaume light skin.
wanafanya for money.
Githaiga, mi nasema personally, Githaiga, niĩ ngĩona mũndũ ũrandũmĩra mbeca, mũringĩona mũndũ arandũmĩra, mtu ananitumia pesa na hatukulani, mi sina shida kukua gay.
Yes, they are selling. That is it.
Lakini hii part ya kupako mafuta kwa matako ndio sitaki. Mi nikule tu pesa lakini hakuna kitu ingine.
So wewe unataka pesa, unadhani ukitaka
Hiyo
Sio lazima ukulwe, King'ang'i.
pesa kuna ingine utakataa?
Si lazima
Lazima
siwezi.
ukulwe.
utapeana. Na
Si lazima
Kama hivi jela
Jesoni pia
King'ang'i washa wewe.
ukulwe.
Unajua King'ang'i
unajifanya fanya hapa na wewe ni mmoja wao.
hata uko na matako nono at least inaweza kuvumilia.
Guys.
Hawa wengine wako na tumatako tudogo tudogo tudonyi na waonaga na shagaa. Ati wanakuja drama ati TikTok ati wameachana na girlfriend and deep down anakuruiwa.
Hey, Githaiga utajua.
Mimi hata nasikiaga hizo drama because I always know. Wewe uko hapo unaambia watu ati oh this girl hated me, this girl took advantage of me, na deep down unajua tu na uko na Nigeria kwanza wawili. And some of these girls know it.
But hiyo ni ukweli, but hiyo ni ukweli Githaiga.
They just don't want to talk.
Like
They know it. They know it of
Let me tell
yeah, that is a lot.
course.
you guys.
Especially like married men.
Let me tell you guys.
Majority of married men are like gay.
Githaiga.
They're in marriage to hide they are like their sexuality.
Yes.
Hiyo ni true.
Yes.
Yes.
Thank you my brother.
That is it.
Githaiga, Githaiga.
Hiyo ni true.
Unaona kwanza hapa Mombasa. It's so much. Mpaka ukipita hivi kwa barabara.
Mombasa nyi wote ni masoga.
Ah, sisi wote.
Anyway,
Hey, Mombasa.
Mi niko na bibi. Mi niko na bibi jameni.
Chesoni, ehe, Chesoni tuanze na Chesoni pia.
Mi niko na bibi jameni. Niko mpaka na watoto.
Kukuwa na bibi haimaanishi kitu.
Kukuwa na bibi Chesoni haikuclear ati wewe ni straight. Pengine useme tu wewe ni straight, but si useme ati uko straight cause uko na bibi.
Pia kusema we ni straight does not prove you are straight. That is the point.
Yeah, na sikwambia tu unaweza sema but you cannot justify say you're straight because you have a wife.
Okay? But I want to tell you this. Unajua unaona huku coast.
Because even people who have wife are gay.
Unaona huku coast. Huku coast, it's a very very big problem. You know we are next to Tanzania and in Tanzania is the worst. So huku coast it's a very very huge problem kwa sababu mpaka watoto wadogo wanakulwa matako, boys. And it mostly happens in the religious institution. You can imagine. So it's a very very big huge case. Even the other day, ni venye mimi sipendangi kuleta hizo mavitu TikTok. There's a girl, mtoto wake alichukuliwa, a boy from the street, ni chokora. Mtoto wake alichukuliwa, a boy. The boy was raped and killed. Look, I'm not making this up. It's a reality. Na huyo mse alimrape, by good luck aliarestiwa na sahii ana serve life sentence because of me. Because I don't like to bring it on TikTok, but it's a very, very big issue here in Mombasa. Like, mtu atakwambia wewe wakulwa nyuma and it's something normal. They don't give a fuck. Umeona? So kuna wase wana take advantage of this situation huku Mombasa and they really misuse this. Really, really misuse it. So if you think you are safe, oh, kwa sababu wewe uko na familia, wewe ni straight, wewe si gay, your child is not safe. Your sister's child is not safe.
Yeah, that's true.
Look, you have to understand this. Hii ni kitu iko kwa akili ya watu, na as long as mtu iko kwa akili yake yeye
But Chesoni mimi kenye nasema, Chesoni wacha nikwambie, like pia environment yenye umesurround like umejisurround like ni very very important kwenye una raise hiyo. Sasa mimi nimelelewa Gishagi.
True.
Hizi indo ndiraka guciona Nairobi. Ndiũĩ. Mi nimelelewa ushago mi sijui hizi vitu.
Sasa sahii ushajua si lazima ukuwe gay.
Si lazima.
As long as unasimamisha, mwanaume atakukatia, akuambie venye we ni mrembo, akupe pesa, akuingize mpaka kwa gari, gari iko na AC, akuzungushe. And then you know here in Mombasa, wengi, most of these people that ni magay, wengi wao ni ma-Arabs na like unaona huyu anakaa mzungu bana na ananitaka, anataka nimdinye na anakupea pesa.
Alafu shida mara nyingi, wacha nikwambie, wa Nairobi nini, wanaume wenye like wenye kama umelelewa ushago Chesoni, au wanaume wenye wako gay wako so much afraid ku come up to the public kusema wako gay. Atakubuyia tu chipo tu vitu, lakini hawezi kuambia.
That's why I'm saying most of the people on TikTok, ndo nawaambianga watu wengi wenye wako TikTok wanasema wao ni gay, wao ni lesbian.
Later ndio utakuja.
It's a scam. Mtu atasema yeye ni lesbian, kesho utamuona na mimba. Mwingine atasema yeye ni gay, but chini ya maji mnamuonanga na demu yake.
Wewe, kwani lesbian hawezi pata mimba, Chesoni?
But sasa si lesbian huyo, anapata kwani dem kuna dem ako na mboro?
Hapana, washa niwaambie kitu. Mambo lesbian na gay na whatever is not about who you even have sex with. Mimi unataka kuniambia deep down in your heart usikuragi kuma? That's what you're telling yourself.
Unakulanga.
Sana
Unakulanga.
Githaiga, hata for one second I've never believed that you're not straight.
sana sana. Mimi I eat everything.
Mi Githaiga mimi is oh, sema bisexual ina make sense, but you're not like gay gay.
Shimo, mimi nasemanga shimo baya ni ya nyoka.
You're not gay gay.
No, there is nothing like gay gay, there is nothing like straight straight or nothing like what what what.
Timo mbaya ni ya nyoka.
Hapana, shimo baya ni ya nyoka.
Shibobani ya nyoka.
Alafu unajua watu wa hapa, watu ya hii TikTok ina depend na penye unapata. Wacha nikwambie, in the next few years hamutakuwa mnasemaga huyu ni gay gay, huyu ni nini nini, because unashangaa. Mimi I can tell you for a fact, I've had sex with somebody here who has a girlfriend and a TikToker, and nobody ever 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 thinks that this. Hata saizi nikianza sema huyu mtu ni wa mrengo, hamwezi amini na si wa
Me, I've never had sex with a man.
Mi hata najua ni nani.
mlengo, because ona, na si wa mlengo.
Mimi najua ni nani.
You know why, Chesoni? I want to tell Chesoni. There are people who just have it for fun.
Yeah.
Ona, kuna mtu ako kasi na ako na Githaiga kama boss wake, nakwambia we nipe hii matako ni kupromote, utanipatia not because you are gay but because you are doing it as ya kupata kitu ingine unataka.
The enemy is poverty.
Yes. Yes, the enemy is poverty. Wananchi wako pale wametest test, wanatest. Unajua pia wasichana, na hii kitu tunafaa tuongee pia na wasichana. Wasichana wameashiria hii kitu sana. Unapata msichana ako na miaka 25, kijana anaingia na kijana ni huko Nigeria hajazoea, anakuja anakuta simoratewa, inabidi anatafuta Githaiga because you people don't know, mamewashiria, mumejiwashiria, and it's because of giving akina Kioi. Kioi hana pesa, ako na mjurusi inch 14, anakuja anashokora, anawacha kama imeharibika. Munigeria anakuja anakupea, anasema hapa hataki, heri Githaiga anajua kubana. Please, please, please. Some of these things haimaanishi ati nini, haimaanishi gay ama nini nini.
Ouch! Ouch!
Mimi I can tell you the truth. Mimi nimeshakula, mimi unajua mimi na I'm talking out of experience. Nishaoja makuma mingi kama kadhaa, nishaoja matako mingi kama kadhaa, and I can tell you for a fact, kuna mahali wasichana tunakoseaga, na ndio maana ukikuta maraya mwanaume atauza 6,000, mwanamke atauza 300. True? Wale wanauzaga aria mwendagia, si mnajua?
200.
Si mna, ndio maana mnasemaga iko na kazi, because you know for a fact hiyo kitu mna reduce bei, mnajiwashiria. Na not everybody who have sex with men is a gay man, by the way. Not all men who have sex with men are gay. Get that. Not real all women who have sex with women are straight.
A lesbian.
And not all men who have sex with women are straight. Githaiga is not straight, yet I have sex with women. More than I have sex with men. More than. Kesho nitapata watoto, kesho kutwa nitapata mwingine, kesho ingine nitapata. Lakini hiyo haimaanishi ina dictate kenye mimi napenda. Kitu ingine ya watu wazee. You have seen married men and they want boys. I want to ask you, saizi mnaona akina Jude Magabo, mnaona hawa wasichana wanatigisha matako. We have so many of them at the age of 20, 25 kwenda chini. Wako wengi sana. Ushaiona gay ako na miaka 50?
Gũtirĩ kwanja Kenya.
Jude Magabo akizeeka, Jude Magabo akizeeka ataenda wapi? Do you expect, una expect kuona Jude Magabo akivaa wig na nini akiwa na miaka 50 na 55?
Ĩkũhikania. Gũtirĩ cũcũ, hakuna cũcũ gĩgĩ.
Ataenda kule kwa Wameru, Wameru wamwambie aoe, lazima ataoa, lakini bado deep down atakuwa anaenda anaambia kakijana nifunike, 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 niongezee, nipe, nipe.
Nĩma.
That is it. That's why unakuta married men But they are still community, they are still makushu, kwa sababu unakuta huyu mtu alikuwaga madam akiwa mtoto, lakini as they grow, mimi sasa naenda kuseeka.
Yeah, that's
Mimi nitaenda niambie mama yangu Gladys ati nimekuletea king'ang'i, nimeoa king'ang'i. Nitaenda kumwambia hivyo, atanishoma, ataniua, ataniweka kwa, atanigoga kama boli. So lazima nitachukua ka Queen Frida niende nako huko, lakini inamaanisha nimeasha kutamani, lazima niende inches, lazima nitafute hata nikiseeka.
no. Ah, venye tu like unataka tu kucover up.
That is it. That is why unakuta wamama wameolewa na masoga.
Man,
That is true. Hawezi washa.
ni thĩna wao wakisikia mtu moto ikare ũrĩa arenda, ukisikia utakulwa
Na ni wengi.
Point ilikuwaga ya Kioi.
matako mpaka itoboke, shauri yako.
Tumeenda aje kwa tumeingia aje kwa hiyo point?
Ukisikia
Tuende kwa Kioi kwanza.
Githaiga, hebu kwanza nikuulize, wewe ulikuwa among the first people wenye walinirusha chini ya basi hiyo story ya Kioi. Ni nini imefanya umemcall out sahi? Umenifurahisha bedhe sahi, but last time
Nilikurusha chini ya maji aje aje.
ulikuwa unamtetea last time, ulikuwa unamtetea. Mimi watu walinilenga, naomba justice, justice.
Unajua Queen Frida, Queen Frida, Queen Frida, Queen Frida, penye mimi nilitetea Kioi, let me tell you.
Yes.
Queen Frida, that Kioi case na wewe ulikuwaga mumeigisa mama mwingine anaitagwa Kapunye. So ukaigisha Kapunye kwa kesi. Kapunye akiingia kwa kesi, nikiambiwa nichague konokono ama Kapunye, nitachagua konokono.
Thank you, Githaiga.
Nikikuta Kapunye akitandikwa na nikute nyoka ikigogwa mawe, nitagoga Kapunye niwache nyoka.
Okoa nyoka.
You know, Kapunye ile sasa hapo mimi nikaigilia ile kuambia, alafu wewe ulikuwa una confess unasema Kapunye ana kuinfluence. That is why mimi naigilia na nikasema, you know, that is where, but there is no day, Queen Frida, Queen Frida, there is one day. Wacha nikwambie, wacha nikue, I don't want to be controversial on this. I want to be very, very categorically clear. Mwanamke unatandikwa na mwanaume, I cannot support unatandikwa na mwanaume. Asa hapo sita support.
Thank you.
Lakini ukiangalia makesi ya Kapunye, Kapunye has brought a woman here, akasema amedinywa shagufu na Chicha. Na si na Chicha na Mali Safi. Kapunye alileta mwanamke akasema amedinywa chagufu wa TikTok na Obi Dandera. Kapunye alienda kwa revi yake akasema nimedinya mtoto, hajai niletea. Kapunye alienda akasema MC Chris na Kioi wanakulana kuifa, hajawahi leta. So Kapunye also has her own share of wanting to chase crowd with a lot of rice. Ndio maana mimi simsupport.
Kapunye Githaiga, the biggest clout chaser in this app. The biggest mwenye ako na Nobel Prize ya clout chase ni Kapunye.
Kapunye
And why am I saying this? Kuna siku nilikuwa na kesi na Lady Jacqueline, okay? Lady Jacqueline alikuja kwangu, akakula omena. Alafu akaenda kuniongelea vibaya. So mimi kwa nataka Lady Jacqueline came to my place, yeye na bibi yake.
alikuja kwako? Ehe.
Waambie, unajua alikuja kuna hey, hii sijaisema, hii ni fresh. Alikuja hapa na bibi
Wacha nikae chini, wacha nikae chini, ehe.
Emma Chichi. If I'm lying, Emma Chichi is the witness. Alikuja hapa na Emma Chichi. Eh?
Okay.
Sema Emma Chichi kushikwa na muharo.
Eh? Eh?
Emma Chichi alishikwa na muharo.
Ehe, na unakaa bed sitter.
Ah, kwangu ni kukubwa, sky bed sita.
Okay, ehe. Akashikwa na muhalo.
Shikwa na muharo.
Si Emashir guys, we watu si Emashir ni Emachichi.
Unajua
Emachichi ni ex girlfriend wa Lady Jacqueline wenye hawajui. Ex girlfriend wa Lady Jacqueline anaitwa Emachichi, sio Emashir, mseke Emashir. Emashir akuragi mzee. Emachichi. Ule alikuwa anakojoa kwa kasuku na kina Lady Jacqueline.
Yes.
Yes, wede naro.
Sasa huyo Emma Chichi, to cut the long story short, Emma Chichi akaumwa na tumbo, lakini si Kenya walikula kwangu. Kwangu walikula omena na ugali. Sasa akaumwa na tumbo juu ya kukula. Kumbe Emma Chichi, mimi sasa sikuwa najua. Hapo ndo nilijua Emma Chichi ni demi ya ni demi ni bwana ya Lady Jacqueline. Sawa. Anakaa mwanaume kabisa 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 kabisa. Yaani ukimwona live live. Githaiga ushaimwona live? Ukimwona live live ni mwanaume. Yaani mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa nakaa kwa umbali juu wewe anaweza nipeleka mbio. Sawa. So akaumwa na tumbo. Si akakaa kwa kiti amelala. Wacha nikwambie venye alikuwa anaitwa akibembelezwa akipelekwa kwa gari. Ati baby, Hani, unaumwa na tumbo. Alafu akaniambia ati do you have some hot water? Hot water? Hot water ilikuwa nilipikia mtoto wako nayo ugali na omena. Hiyo hot water nilikuwa nachemsha nayo maji ya ugali, ndo hot water ilikuwa. So sisi sikuwa na hot water, wakabebana. Lady Jacqueline alimbeba mpaka wakaenda kwa gari. Look, I'm not making this up. I swear to you, it's the truth. Hapo unajua haya, kumbe watu wanakula na ngadi kwa
Yes, kwa lesbian tunajua, kila mtu anajua na ndio lesbian mzee sana kwa hii TikTok.
watu wanakula na ngadi kwa matako. Kumbe
Lady Jacqueline is the oldest lesbian.
kiza hii, kumbe these guys wako na madildo.
Eh?
Kumbe hizi madildo haziingizangi kwa kasusu peke yake, wanazingiza mpaka kwa kapupu. Ndio kwa maana demu wetu, mi nilikuwa na choo, choo yangu ilikuwa safi, kwangu ni kusafi, mi nilikuwa na choo sasa, lakini hakutaka kukunia kwa choo yangu. Ask yourself why. Juu ni muharo, ningepata choo yangu yote imejaa muharo. Ni kwa sababu ya hizi vidude wanazingiza mpaka kwa Airtel.
Sasa Chesoni ulikuwaga unataka
Chesoni funguka. Funguka Chesoni.
Chesoni funguka. Why guy?
Unasikiza client.
Chesoni funguka. Why guy?
Funguka tu Chesoni.
Guy.
Ati uongo. Ati uongo. Look, I swear to you. Na sikuwa peke yangu. If you think I was alone, I was not alone. Kulikuwa na huyo anaitwa, anajiita Dave. Huyo anaongeanga kama Chira was there. Masha. Na Masha was there. Say if I'm lying.
Mlikuwa Mombasa, walikuwa wamekuja Mombasa.
Say if I'm lying. Kwangu, kwa nyumba yangu, si ati walikuwa wamekuja. Ni hiyo after Chira amekufa, Sasa Lady Jacqueline alikuwa anajifanya yeye ndio Minister of Foreign Affairs. Sasa alikuwa anaenda akitembelea mafriends wote wa Chira akiwapea pole.
Alikuwaga amekuja kutembelea mko nani mjane, si ati mafriends wa Shira, alikuwa amekuja kutembelea mjane. Washa na wewe. Si mjane alikuwa amekuja kutembelea.
Mjane.
Alikuwa amekuja kukupea pole.
Lakini Chesoni kuhara si ni normal tu. Si watu uhara hadi wewe Chesoni.
Wewe mimi sijai yara. Mimi tumbo yangu iko very intact.
Hapana, watu uhara.
I drink a lot of water. My feces get out all together.
Sasa tuogeni wengine wetu tunakura, wengine wetu tunakura miharo mwashi.
Mafi yangu inatokanga imeshikana. Mafi yangu inatokanga size ya mboro yangu.
Hiyo katoothpick.
Period.
Ule mansi wa Mombasa.
Na si nilimdinya mpaka akazaa. Mnaweza kuwaje na toothpick kudinya mtu?
Walisema huna boro.
Wacha nikwambie kitu.
Alisema ati lazima usistatiwe.
Githaiga. Githaiga.
Alisema na lazima ilisatiwe kama ya Queen Frida.
Githaiga. Githaiga.
By the way, ati lazima idungwe pia.
Hakuna Githaiga.
Lazima mdugu. Alafu niulize,
Githaiga.
Chesoni, wewe unaingilia.
wanaume street mnaekagwa vidole kwa nini kwa matako? Ati ndio ubao. When did that ever happen? Unajua kuna ujinga mnaambiaga wasichana, kuna ujinga mnaigishaga wasichana box na ujinga mingi sana. Wewe ukiona mwanaume anasema umweke kidole kwa matako ndio ya bao, why don't you want to run away? Because what is that? Ati ushinde ukifanya fanya hivi, ukigwaragwara asikie vizuri. What is that?
Kwanza hiyo yenye nasikia Githaiga ati sijui una lamba hapo chini. Hey, wanawake jameni.
Queen Frida alikuwa anaambiwa anaweka vidole, anaambiwa mo saliva. Hey, anaongezea saliva.
Na ujinga Queen Frida, na ujinga yako bado unafanya.
Wacha hiyo unasema mafuta.
Hey, kwani.
Na unasikia sio mafuta, si lazima mafuta, umesikia kuna silicone.
Mi niko na swali moja kwa Frida. Ulimuingiza hizi vidole akiwa bendova ama akiwa amelala missionary? Alikuwa siku gani?
Akiwa mama anajipitianga.
Sahii huyo ni brother yangu sahii. Sahii tumewekana bro na season.
Ah, huwezi tana brother na mtu mmekulana, mshakulana na mtu si brother yako. Is no longer your brother, is something else. Your crush, your something else. Si brother.
Ah, wewe tuambie ilikuwa ama alikuwa amelala lizard?
Ai.
Alikuwa amelala lizard?
Sawa, wacha tuwashe tu.
Tuongeleeni Kioi, tuongeleeni huyu mtu anapiga wanawake.
Tusimwage uga. Na huyu Chicha si atoke hata tuokote coins.
Queen Frida funguka client.
Chicha okota trara, angusha live tuokote coins hawa.
Eh.
Nimekaa hapa nimevumilia.
Na ngoja mmalize.
Ranch yangu iko hapa, sina ranch ingine. Hii ndio ranch yangu, hii makoini iko hapa. Siwezi okota kabla hujatoka. Toka nipate ranch alafu rudi.
Guys, simtukubalie tutoka tutafute tu withdraw.
4 hours mpaka masaa ya mboka itaharibika. Alafu hii story isiende hadi usiku. Leo at least watu watafute pesa, watafute mboka. Hii mambo ya Kioi iishe.
Mi hata sijaokota bado.
Sasa wewe hata huna nyota, lakini umeokota, si uko na shilingi 100, wina igana.
Githaiga, si ungoje kidogo hata mi niokote kidogo.
100 si baya.
Mi ukweli sina nyota. Sina nyota.
Tuko na 100.
Pia mi nitaenda kuwaka.
Kuja nikupeleke.
Lakini Githaiga si uko na 3,000 hapo ya lunch.
Sawa, hiyo at least itanunua.
Ni nini unaharakisha hizi coins?
Hapa sina 3,000 kwa sababu hapa ni 25 25 wewe uchukue gapi 700. So niko na 1600, nishafanya hesabu nani? I'm very mathematical.
Lakini si nani alikuwekea ya sapa.
Uko na 1700 Githaiga.
Oh, ule aliniwekea sapa.
Alikuwekea mpaka sapa.
Oh, shuka lakini shuka tu tupate. Nani umekaa sana, shuka at least tutarudi.
Haya guys, kama hujanifollow ni follow, alafu Githaiga na vile mko hivi na waomba. Kwa hiyo wall yangu mimi chai imenishinda. Hata leo ndio tumejikaa kidogo hivi. Kwa wall yangu kuna link ya YouTube, mnisubscribe pale na waomba kwa unyenyekevu.
Na by the way, Chicha, si niliacha ukisema unaenda kufanya content.
Sasa ningeenda tu imekuwa tamu.
Anajaribu.
King man.
Yeah, Chicha end live bana Githaiga ananitumia hata mimi.
Enda live mimi nipate uga, mimi sina mbaba.
Siwache ni kwa wache, si unaona tuko na mdosi hapa King Githaiga. Tunaweza ongeza hata nini county quarter quarter.
Nani? Wa Amerika, watu wa Amerika wamelala shisha.
Ndio huyu mmoja Kingman, kwani ni wa wapi?
Kingman.
Na ni mtu wa Thika, Thika, Thika.
Ai chisha aki washa mimi nini lakini sawa nimekunywa nilikuwa nimekuja kwa Nyaga Kioi nikamkosa zo.
Sisi wenye tuko kwa hii live hatuwezi kampenia Githaiga afike 10K ndo tuende.
Hebu mfikishe Githaiga 10K.
Yeah, 10K coin.
Kingman.
Watu ya Amerika wamelala. Oh, niko na 5 already. Niko na 6.
Hey.
Good.
Ongea na mambo, unajua ni bosi wetu.
Githaiga hata 500 sitakataa bradhangu.
Queen Frida, wewe unaigisha vidole kwa matako. Mimi miaka yangu niko na experience ya miaka 9 na sijaigisha mtu vidole. Wewe
Wacha mimi hata hiyo kidole sijui ilienda aje hapo.
alafu unataka 500. Uliigisha, uliingia mpaka ndani.
Mi nilishtukia kidole vidole ziko huko.
Iko tight.
Mi sikujua zilienda aje huko.
Iko tight Frida, hebu niambie
Frida, uko na experience.
He, we koma.
nijue kama naweza tuma salamu. Iko tight. Ni tight ama ni
We, lakini Githaiga,
Eh,
simoratewa?
Sio tight, sio tight, aliambiwa aingize mbili.
Ah, ukweli.
Ndio ujinga mnakuwa nayo walai.
lakini huyu Queen Frida ni karembo.
Si uongo. Sasa ubaya wao wasichana ni warembo, alafu wanaendaga kukua ati wanaigisha vidole video mtu akiwe jump start. King'ang'i ni ukweli. Queen Frida aliambiwa igishe mtu kidole ili mboro isimame.
Ajabu.
Aliambiwa ingiza mbili but with more saliva baby.
Akaambiwa akaigisha mara mbili ikakuwa rough.
Kwani Queen Frida uliingiza nani? Uliingiza nani Queen Frida?
But with more saliva.
Ikakuwa rough, akaambiwa ongezee saliva.
Queen Frida na venye hata nilikuwa na kucrush, uliingisha nani vidole?
We, Frida aliigisha mtu kidole.
na mi nikiitishwa napeana, siwezi nyimana.
Eh?
Nipe.
Maliigisha.
Ai, lakini wewe shida yako unaingizanga vidole kwa nini?
Na hiyo siku akina Furufuru waliwashwa sitting room. So Furufuru malikuwa manakaa sitting room, hawana mtu wa kuwatoa nyege.
Fulufulu kwanza. Hey.
Si mlijaribu akakataa.
Fulufulu alikuwa anashikana shikana na nani? Anaitwa aje?
Ule wa Amerika.
Guy maheni, guy ati
Fulufulu alikuwa anashikana
Ndio.
Chris Farida maheni.
shikana na huyo kijana anaitwa aje?
Namjua.
Kikuyu Romeo.
We Queen, ati ni Chris, uongo.
Romeo Houston. Oh God. Nilijua ni ukweli. Thank you for telling me now.
Mama go back.
Ah,
Eh, Frida.
Frida, repeat, repeat. That is serious. Frida, repeat.
Nini? Eh?
Repeat hapo kwa kufurufuru akabaki sitting room. Ah, furufuru ulikuwa unanigongea mzee.
Ona amemute.
Nini na Kikuyu Romeo.
Ah, nani Marisa live twende.
Walikuwa na Kikuyu Romeo. Alafu huyo Kikuyu Romeo akatujamia kwa hiyo nyumba.
Ah, watu wa najua what happened. Walienda nyinyi mkaenda threesome.
Mkawaacha sitting room wakiwa watatu. Wacheni kusema Brolin, Brolin ni nini alienda kulala kwa corridor. Walikulana watu watano. Lakini
Ah, Brolina kuwa ati watano Githaiga koma.
si watatu bedroom, wawili sitting room. Furufuru wa Chesoni mali ni walikuwaga na Romeo. Hiyo najua na furufuru ulinigongea mtu.
Wewe Kikuyu Romeo ama Rimeo, Kikuyu Romeo Ramao huwa ambao ni bibi ya MC.
Chesoni kwanza usijaribu kuruka wewe.
Ana bao, mimi niko na evidence, ana bao.
Mwambie hapo one and lights ni ngumu.
Ana bao.
Ushaiona kimbao?
Anakuraga wewe. Ana bao, anakura. Alikanyaga, labda alikanyaga nani?
Watu wananifurahia.
Alikanyaga furufuru. Furufuru unaniharibia boma. We goja. Aya, we chicha toka tuende tukatafute hata lunch.
Eh.
Ai.
Haya guys, enda msubscribe please kwa wall yangu nimeweka link ya YouTube jameni. Wacha hata kitu tumegiftiwa hapa tu withdraw. Story imekuwa tamu lakini wacha tuende tuka withdraw. Guys,
Shuka shuka tu withdraw.
Na chicha, you are growing. Keep up the good work, Chicha. Nacheka every day, nacheka every day.
the problem is that I have not irrigated my throat, Kingman.
It's a weekend.
Yes, we can do something, my brother. Guys, follow Kingman.
Yeah. Guys, na guys, na today na mune
Githaiga hiyo 500 iingie, namba iko inbox.
Mimi ni maraya, situmiagi wa mama
35 hours.
Kwaherini.
pesa. Hey. Yangu inaingiaga, yangu
Ai, Githaiga siwe ni
Ati Githaiga na mumama,
haitokagi.
mumama kama mimi
hakuna Githaiga na
Yangu ni kureceive.
Githaiga.
mumama.
Yangu ni kureceive. Madhe tuko boka na wewe, tuko tuna hustle. Hey, hey, hey. Niko boka kama wewe, tunawatega pamoja.
Mboka yangu imboki.
Tega, tega, unatega sasa,
Mboka yangu imboki aki Githaiga
Wewe Githaiga,
unatega watu wa kuingisha
yangu imboki.
Githaiga udemu nakuita
vidole.
Hurumia tu girl child.
Sitege watu wa Amerika.
mumama aje? Githaiga, udemu nakuita mumama aje?
Yes. Washa nite tu mumama ni sawa. Lakini sasa tutege hawa watu ya Amerika, washa kutega watu wa kuwekwa vidole.
Ah, nimesema Githaiga ni msiruamini.
Tega mtu ako na pesa.
Wakiamka na sidio.
Tega mtu ako na pesa. Hey. Sasa mimi natega tena wewe utege.
Kingman.
Sawa.
SW wa support SW.
Na Chicha nakuitia rege 11 p.m.
Hapana, tuko wira.
to 2 a.m.
Hey, Queen Sarah.
Chicha, come lege lege today today nakuitia lege, usilale leo.
Na mnifollow guys ama niende.
Da, hebu follow kila mtu guys hapa. Alafu Kingman si tuwachie all season.
Kwani Kingman ako Kingman ni DJ?
Yeah, mimi namuitia mimi nimekuja kumuitia lege 11 p.m.
Hapana, Kingman sio DJ, ni venye anapenda.
to 2 a.m. Mi nimekuja kumuitia rege today 11 p.m. to nasema nini 11 p.m.
Queen Sarah, we Githaiga umesema watu wa Amerika wamelala, si huyu ni Queen Sarah kwa hapa.
to 2 a.m.
Sarah mama.
Queen
Queen Sarah ile vitu Queen Sarah, ile vitu Queen Sarah, ile TikTok imeonyesha Queen Sarah.
Sarah ni crush.
Hata sijui kama nawezaka kuongea. Ile maneno yani TikTok iko na victim wengi.
Hapana, Queen Sarah ni babes.
Can I stop, man? That's my sister.
Unajua ni kuongea. Oh, no, we are TikTokers the same way tumeongea siku mzima. Sasa nasema ile maneno ya Queen Sarah ameonyeshwa na TikTok. Ameona mengi sana.
Na sidio. Na sidio.
We have seen hii TikTok inagoga kila mtu.
Kuona kuisikwigi, wacha nikwambie Githaiga, Githaiga, listen, kuisikwigi kuona mengi.
Kuona mengi, kukua TikTok kwingi unaona mengi.
Na sidio.
Ni kama episode. Ni kama drama, ni kama episode.
Lakini yeye ni strong.
Hapo unachapwa mpaka unazoea.
Yeye ni strong, yeye ni strong.
TikTok inataka kichwa gumu.
Guys, kama hakuna mtu anatugive sisi waje tu ni end live.
Ai, chicha drop tutoe coins hawa. Nitalala njaa. Hata nishakula
Bye.
Picha drop nitoe 100 yangu
lunch time.
Chacha nitamtafuta.
mbio.
Haya, see you guys.
Hata mimi nataka kutoa 15. Toka. Ehe, okay.
Asante. Mi niko hapa mniulize maswali.
Yeah.
Sijui nitaanza wapi story ya huyu Baba Sinduna juu mi angeniua aki. Niko hapa mniulize maswali.
Mlianzana wapi? Mlianzana wapi? Hebu tupe kwanza story yako kwa wale hawakujui. Utuambie wewe na Baba Sinduna mlianzana wapi?
Mimi tulianzana kwa story ya Chicha, ile time Chicha alikuwa hosi. Mi nikasema juu Chicha ni rafiki yangu, acha niende nikatembelee Chicha. Kufika huko ndo nikapata kumbe kulikuwa na TikTokers wengine. Mi nilikuwa najua nitajipata mi na Abdul peke yetu. Sasa mi kupata Baba Sinduna huko nikajua tu hapa, hapa siko safe, but nikatulia tu juu nilikuwa nishafika.
Sasa
Ongea ukienda hospitali kuona your best friend Shisha. Hapo tutarudi. Ehe. Washeni kumumute atuambie nini happen kwa hiyo hospitali.
Chicha ni ile time yenye ulikuwa msik.
Eh.
Si hata King'ang'i ulikuwa.
Ah, hapana, nilipotea hizo siku ingia cause nilijua kutaanza kuona drama ya maTikToker.
Queen Frida, Queen Frida unmute ukuje utuambie.
Nilikuja siku moja hata nashangaa ameenda wapi.
Peter Kioi anajinyonga live.
Washa ajinyonge.
Ajinyonge. Mimi nakwambia Peter Kioi akijinyonga akufe. Matanga yake mimi ndo nachangisha na nakula hiyo pesa.
Washa tu aji. Na mimi na ujue ni mkora akitaka kujinyoga anapigia watu wa Gulf, wale wa mama wa America, Germany. Ati Kioi called me yesterday, he told me he's not okay. Kioi called me, he told me he has depression. Kwa nini unapigia wa Gulf? Sisi ndio committee, tupigie sisi, ambie Shisha mimi nataka kukufa, nataka kujinyoga.
GITHAIGA.
Shisha aanze kutafuta contract ya chakula.
GITHAIGA.
Githaiga atafute ya tent.
GITHAIGA.
Sisi ndio committee.
Nikwambie
So acha kutisha wamama juu nataka kuwaibia. Tisha sisi. Niambie mimi Githaiga nataka kujiua. Nianze kujiappoint chairman. Ai?
GITHAIGA, nikwambie kitu moja. Unajua depression inaletangwa na nini mostly?
Eh?
Depression inaletangwa na things you can't afford. So Peter Kioi akiwa depressed ni kwa sababu anataka vitu hawezi afford. Na the only way anaweza fanya hivyo ni kucheza na psychology wa wamama wa Gulf. Awaombe pesa.
Peter is broke. That is true. Peter is broke. That's why yesterday he brought the 4 million case. He's broke. Ukitaka kujua hivyo. Hapo ndio ako.
Alafu
Alikuwaga anataka kumanipulate ndio take advantage of things.
But hata sijui like literally GITHAIGA mbona hiyo point.
Na alikuwaga ana target Gulf. Eh?
GITHAIGA na shangaa hata like literally mbona ako hivyo na nani aitwa nani Peter akikuja hapa ombaombe venye sisi tunaombaomba atapata tu pesa. Sisi tunaingia live tunaombaomba.
Atapata, lakini amepatia, ameweka standard yake kwa kina Sakena to be so high so that hata aonekanagi kama ni mtu ya boka.
GITHAIGA, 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 GITHAIGA.
So
Yeah, haonekanangi mtu wa mboka lakini ni mtu wa mboka.
Nataka sikiza, nataka usikize hivi GITHAIGA. Hakuna ile pesa Peter amepata hapa mingi, hata ni mingi kuliko hata wewe yenye umeshika hii TikTok. The only problem Peter Kioi yako nayo ni ile akienda mahali anataka ajionyeshe ako na pesa.
yes.
Thank you.
Sikukunywa kununulia watu 50 pombe ya ngiri 30 na ni pesa ya Sakena.
Yes.
Let me give you guys a tea. There is this thing, mtoto wa nani alikufa.
Ehe.
That guy Peter. Okay? Mtoto wake alikufa, si ndio? And then it happened that that same time ilikuwa birthday ya Obidan. Sawa. Tukaenda kwa club fulani hapo, Obidan alikuwa DJ. My friend, the way that table ilikuwa imechafuliwa, eh? Mtu mwenye ni mtu anaomboleza, eh?
Na ni mtu anaoboreza. Wewe akioboreza watu walikuja live wakaniambia GITHAIGA you are heartless.
Ai.
Kioi is crying. Kwenda kwa Kioi nikakuta kwa alikuwa anasema ni ngumu. Guys, ni ngumu. Ni ngumu. So watu walikuwa wananiambia GITHAIGA kwa nini husaidii Kioi, lakini mimi najua ni mchezo ya town chini ya tent. Kidogo kidogo.
We
Ati Kioi hata hajaiona huyo mtoto, kumbe mtoto ni fake. Na sasa hiyo wamechangisha na mtu aliniambia GITHAIGA watu wako wameingia Alfakir. Unajua mimi niko na masikio mingi. Watu wako wameingia Alfakir, ako na wasichana watatu. Nikashangaa Kioi umekufiwa juzi na uko na wasichana watatu kwa club Alfakir.
imagine.
Na watu wanakuchangia, na jana ulikuwa unalia ukisema ni gumu. Unaenda kufanya nini? Kumbe ni con game.
Salimikeni.
It's all a con.
Mame salimika.
GITHAIGA ni Sakina gani huyo anapea Peter pesa?
Ah, sio wewe Sakena, sio ni ule Masai na confuse kila siku.
We, si nimeshituka.
Ule Masai, si
Ai, Sakina ni bebi wangu.
Oh, we, mimi afadhali nipee zangu Chesoni.
aitwa nani ule Masai?
Nikienda Mombasa Chesoni anirambe kuma.
Sakina ni bebi wangu.
Wewe.
Anaitwa
Heri huyu
Nitakuramba vizuri.
Sonkei, Sonkei.
anayesaraba kuliko ile unarusha kidole ndio ijamstart.
Nitakuramba vizuri akia nani.
Basi, we
Ona kuna huyu mama Son K, Son K, ni Son K, si Sakena, Son K huyo.
Oh, okay, poa, okay.
Ule alikuwaga analipia Baba Talisha 800,000 ya therapy huyo.
We, nimeshtuka nikasema we
Huyo naye kazi ya kupatia wanaume TikTok pia pesa na yeye akome. Son K, hata kama pesa ni bona yako jameni. Hii unapatia ati Baba Talisha 800,000 ati anaenda therapy. Shwari. Saa ingine mnakuwaga na pesa lakini mko na ujinga sana. Shwari. Hai. Ati 800,000 ya therapy. Ai.
Therapia nini sasa jameni?
We, kuna siku huyo Son K alipatia Baba Talisha ngiri 800 ya therapy. Ati ako na stress. Apelekwe therapy 800,000 hata rehab na asha pombe na asha kila kitu, hata ni ngiri hata itafika 50. Ai.
These American women, unajua we have always ingiliad Gulf women. But at least Gulf women wanatumanga giribiri. Kuna kuwa wengine wamekuwa ng'ombe za watu. Hizi American women, kuna some of you wamekuwa ng'ombe kabisa na ni lazima waambiwe pia. Ni mwatwika ng'ombe. Imagine mtu anakupatia pesa ya therapy. Therapy wish. Si aende Mathare. Ai.
We,
Kwa hiyo umeshukisha bebi wangu ama?
Amenyamaza, amemute na alikuwa anaongea.
Ah, ehe, King'ang'i, acha juu.
Ah,
wacha kuogopa kuongea.
It's
Ako na mtoto.
Queen Frida ongea.
not about mimi leo. Juu today it's about Kate, si mimi. Acha niongelee part ya Kate. So tuko huko klabu, Kate alinifungukia, akaniambia a lot of things na akaniambia anateseka kwa hiyo marriage na yeye anaona ni kama
Oh, wacha kwanza.
atakufa hapo. Mimi nikamuadvise na nikaongea na Kate, nikamwambia Kate, ukitaka vizuri, hata kama unaogopa Kioi, mtu wangu ananisumbua kidogo.
Utakuja kutuambia ako na udaku mzuri.
Ingia ya nyamaze.
Kate alikuwa amemtafuta akamuomba advice. Kwa hivyo mpaka mabibi mama nini wanaombana advice at least wale ma
Eh,
No.
ex.
Hey. No, kai mi hata hawa wasichana hata ukishinda ukiwaambia matikeiguaga kila siku tunawaambia unashindanga umewaambia mwanaume akikugonga toka uko, wacha tuvumilie ndoa sisi, sijui tukae tulikuwa tuachilia.
Matiguaga nĩ nyege nĩ kwenda mĩtĩ. Tunavumilia, tunajenga nyumba.
There is nothing which will ever come better.
Kate hata Kate hajui huyu Maasai ako na watoto watatu na ako na bibi. Yeye anataka kuolewa mara ya pili.
ako hustle.
Ai. Mpaka unatandikwa na mtu ako na bibi na watoto, amewasha watoto wake mpaka wanakaa wako na kashioko, amewasha Loitoktok aezi waleta mpaka Nairobi. Mtu ako na nyumba mbili, muuliza watoto wake wako kwa nyumba gani kwa hizo mbili? Kwa nini mnakuwaga hivyo wasichana? Msichana mrembo uko na miaka 20 unaingia box ya mbaba, mwanaume hana pesa, mtu ametobana hii Nairobi, ameingisha kila mahali, hiyo kitu yake inaweza kuwa iko na baka imepata visonono, amesugusha kila mahali, wewe unaenda hapo unaingia because he is known in TikTok.
Imagine,
Oh, my husband is known on TikTok.
guys,
Mtu ako na bibi Masai.
avoid
Kate, you want to be a co-wife to a Masai? Huyo mama atakutandika. I wish I knew Kioi his wife. Ninge mobilize.
avoid having sex with TikTok celebrities. Hawa watu wanadinyananga kila siku. Wewe ukienda hapo
Si wanafurahianga tu wanalala na TikTokers, wanadinywa mpaka threesome. Ai.
Woi, woi.
Manadinywa kila siku, mimi nahurumiaga hawa wasichana. Enda nao, wacha nikwambie Chesoni. Just go for one children's home event. Wewe utaenda have children's home. After the event, hata hutapata gari ya kukubeba. Mimi Githaiga sipatagi gari. Sote zimejaa wasichana. Hawa wametoka Ruaka hawana fare. Hawa wametoka wapi hawana fare. Endeni Mataga sote. Muende kwa club, utakuta wanaume wa TikTok wale wananunua na magift, wananunua na pesa ya gift mapombe ya 30,000. Alafu wasichana unakuta wakizunguka wanakuomba fare polepole, maana their TikToker wamekosana na yeye. Imagine they don't have nothing, nothing. Mtu anakuomba mpaka fare ya kupanda nduthi, msichana saa 8 usiku, Githaiga nisaidie 300 nipande nduthi.
It's very sad.
And 2 hours ago wewe ndio ulikuwa unakaa pale kwa dereva kwa gari ya KOE, hata si yake ni haya. Ai, wasichana kuaga na value on yourself. Have some value. Mimi I say these things because I've seen them. Nimeenda mpaka pahali nimeona Kioi amekuja na wasichana wa mama wawili. Mimi naenda kukunywa pombe ya Kioi, mumama akakataa nichukue pombe akaweka kwa hii makwapa. Mama akaninyang'anya pombe hakuwa ananijua, akaweka kwa makwapa. Niliangusha huyo mama chini kwa kiti. Uliza huyo Kioi. Kioi anajifanya amelala. Unajua I was in Paris, I was on another table. Kioi anatujua sisi. Mimi na nini na wamama wenzangu tulikuwa tumekaa pahali kando. So tunakunywa pombe. Kioi came. Kioi akaniona, marafiki zangu wakiona Kioi akaniambia, "Kai Githaiga, Kioi is here." Mimi nikaenda kulala kwa gari. Kioi came to the car akaniambia, "Githaiga amka umbwa." Akaniamsha kwa gari kwa parking ya Paris. Akanipeleka kwa table yake kama amenishika mkono, akaniambia, "Githaiga tunapiga shot na wewe." Alikuwa anakunywa aga JD ama hizo pombe za matajiri. Mimi nikienda kuweka shot, mumama munono amejaza kiti, akashukua pombe ya Kioi akaweka kwa makwapa. Nikamwaga kofi hua, nikafuruta, nikasukuma huyo mama karibu anaaguka. Because nashangaa sasa huyu na yeye hataki nikunywe pombe ya Kioi. Ai, women have value for yourselves.
True.
True. Hata mi sahii nikiweza kuonyesha matext hapa za watu madem wenye wana beg na wana simp, huwezi amini. Girls, wanawake wa hii app, kweli na tu etiquette. Na nimeona mtu amesema hapo ati Chesoni anakulana na Fulu. Si Fulu ako na kuma na mimi niko na mboro. Tukulana kuna shida gani? Hakuna shida. Wacha watu wakulane.
Kulana tu, kulana na furufuru.
Si ni kukulana tu.
No, na umtoe huko ghetto.
Kwani ako ghetto?
Si mmeliona wakitukana ile siku alikuwa anatukana Peter Kioi, walikuwaga huko kwa nini? Siko ubaya lakini matoe. Wewe na wewe Chesoni uko na ability, unaweza mtoe huko.
Hayuko ghetto.
Okay, sawa. Endelea na your conversation.
Lakini hayuko ghetto. Chicha, wanawake wa hii TikTok ndo wanatuangusha. Mostly the women. Hii app, wanawake wako kwa hii app ndo wanatu let down. They don't want to think. I swear to you. Wanawake wa hii app, they really don't want to think. Kabisa, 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 kabisa. Hawataki kufikiria.
Kuna kitu Githaiga amesema, nimekumbuka hata mimi tukienda event gari yangu ikuange na space. Lakini Githaiga was it necessary kuja kusema hizo vitu hapo?
Timu nachotaga hawa wasichana wote, wasichana wanajifanya tu wanaenda children's home, wanajifanya philanthropist. We huna pesa hata una chakula yako, unaenda kupatia children's home chakula gani? Unajua mama wa TikTok wanatubebaga sana ati Sunday, ati ameoga ameenda, ati ameenda children's home.
It is true.
Hakuna kitu umechaga, vitu zote zimechagwa na watu wa Amerika, vitu zote zimechagwa na wamama wako Seattle. Wewe unakuja kukwama kwa gari ya MC Chris hapo, tumekaa hapo chini nyuma mpaka mnakaliana.
Alafu una expect usidinywe.
Women wengine mpaka mko na watoto. Shame on you, tafuta. Mimi wananikasirishaga. Hata mimi siwezi bebwa na gari, ati kila mtu amejaza gari. How comes mtu ako na gari moja amejaza wasichana tano? Ndio maana wanaenda five sum.
Githaiga, kanyaga, kanyaga, kanyaga.
Wanaendaga five sum. Huh?
Body count ya our TikTok celebrities. Unasikia kwanza Chicha.
Ni deire.
Si unasikia Chicha akona, Chicha mwenyewe akona mtoto Uganda. Chicha. Chicha huo ni Chicha. Akona mtoto Uganda. Anaitwa nani mtoto wa Chicha? Watu wanamjua mpaka kwa jina. Avoid having sex with TikTok celebrities.
Wewe Chesoni, Chesoni, enda to just one of these children's home visit. Just go to one of them. Wewe gojea tu hivi chini ya maji watu wakitoka. Kwani watu wa TikTok wanabishana kununua gari? Kwa nini wana compete? Why are they competing? Because of that. Twende event, kila mtu akuje na gari yake.
Kubeba kuma.
Wale wasichana wanakujaga na matatu wote, kila mtu Githaiga uko na space. Wengine wananisa hata wajui sina gari. Githaiga uko na space. Githaiga uko na space. Kwetu leo gate imefungwa. Sijui gate imefanywa nini? Sijui gate ya plot yetu ubwa gasia. Niki mwendagia noe uguo muheanaga tuhu.
Na wanapeana bure Githaiga.
Bure bure bure.
Wanapeana bure.
Hata ili utandikwe na Samir kama hana kuliko utandikwe na Kioi.
Angalia. Unaona hii TikTok. Hata kama we ni gay, hata kama we ni gay, mboro isimami, utapata kuma.
Lakini Jesoni Kioi unajua Jesoni
Utapata kuma. Hata kama mboro isimami hii TikTok, kuma utapata. Tena utapata hata 8.
huyu Githaiga ananishangaza. Wacha tuombe ya mwisho. Guys, ukiwa na kitu yote tutumie.
Washa tupewe, washa tupewe. Chesoni yako huko amekuwa beach boy. Mama napewa huko na wasugu. Chesoni, si hatuna beach Nairobi. Hii ndio beach yetu. Wewe ukiboroga kwa beach, si tunaboroga huku.
Hapa
Eh? Tukome. Chesoni anaboroga huko Mombasa kwa beach, anaboroga Waitaliano, anawakama, anawakaba kuwakaba.
Guys,
Yeye hataki tuombe huku. Chesoni, unataka sisi tukue beach boy wapi? Na hii ndio beach yetu.
na hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio nyumbani, hapa ndio tunakuranga.
Sijakataa muombe, si ndio? Ndio kwa maana nimenyamaza muombe.
Mimi miaka 2 nimekula TikTok. Mimi hata hakuna mtu anaweza niambia TikTok, oh you are a beggar. I have eaten TikTok for 2 years. Bila TikTok miaka 2 ningekuwa kwa mama yangu. Ukweli.
Mimi ningekuwa kwa shamba nikilimia watu.
Ningerudi kwa maadhi na hakuna shamba, tungekuwa kwa ghetto pale Kangemi Shanti. So washa tuombe.
Eh, mimi ningekuwa na nyonga watu.
Guys, unajua kitu tunaongea hapa na Githaiga, mnaweza fikiria ni uongo, but mahali TikTok imetutoa.
Ningekuwa mwizi. Si uongo.
By the way, watu wanaona kaa ni joke. Hata mimi ningekuwa na nyonga watu.
Si joke.
Ai, siwezi ai.
Joke, ongea ukweli. Mimi nilikuwa maraya, maraya kabisa. TikTok imenitoa maraya kabisa kwa barabara, naambia bwana yako customer,
Thank you brother, thank you.
Fungukeni.
Asante.
natega bwana yako. Mimi nilikuwa natega mabwana ya watu. Kwanza sikuwa nataka vijana wadogo.
Fungukeni. Lakini msisahau na mada.
Twende kwa mada.
Mi nilikuwa mwizi.
Sasa tumeomba kidogo sasa tunaweza endelea, tutaomba baadaye.
Twende kwa mada.
Haya. So, iko hivi guys. Saa hii TikTok utakuwa mjanja. Unafungua kichwa yako. Ni either uombe na macho kavu venye Githaiga na Chicha wanafanya, ama uende utafute kazi. Hii ni ukweli. Ni ukweli by the way. Ni either ufanye hivyo ama uende utafute kazi. Because we all know the truth.
Ama uende uombe kazi. Either uombe TikTok ama uende uombe kazi. Si kutafuta, hata hapa TikTok tunatafuta.
Yeah.
Either utafute TikTok ama utafute kazi, ama uombe TikTok ama uombe kazi.
Ama ufanye content.
Good.
Githaiga, kuna mahali unanipata unapata nimekaza sana ma videos daily.
Facebook ama ukon.
Yes.
Ama ukono wa mama.
Yes. Ama unyonge mtu.
Tata sana. Kukona.
But iko hivi. We are tired of these dramas za kila siku. Ikifika end month tunakuwa na drama. We are fucking tired. Content creators
Hata hakuna Edmonth, haijafika Edmonth.
iko karibu.
Imekuja mapema.
Wanaanzianga saa hii ndio ikifika huko date 24, date 25 ishaivana, mchango inaingiana. This thing has to stop. Nyinyi consumers wa content, ni nini inawafanyanga by the way? Mimi naingianga kwa live napata timu mnachangishia mtu anawaambia yeye ni tajiri. Mnawachangishia mtu aliwaambia yeye ni DCI. Mnamchangia. Mnachangishia mtu anakunywa JD kila siku kwa live. Mnachangishia mtu ati pesa zake zimekuwa frozen. Na hapo unaona mafala wanasema hapo ati Team Purple, Team Purple. This is madness. Hii TikTok mnafaa mjue kuna watu wanatoka Facebook leo wanaingia hii TikTok. Wewe unaona mtu ametoka Facebook ameambiwa type amen, ametype. Akuje TikTok sasa aone huyu ni mtu kabisa analia anataka usaidizi. Unadhani hata msaidia? You have
Kesha hiyo ya kutype amen.
to be waking these people up.
Amen.
You have to be waking these people up. Unafaa mjue kuna watu hii TikTok wanakulia ignorance ya watu wengine. Wengine wenyu mmelala, wengine wenyu ni mazuzu. Mtu ana construct ka kitu kadogo, nyinyi wote na uzuzu yenyu na ujoblessness yenyu mumeenda hapo, we mia yako ilikuwa ikusaidie mahali, umeenda umepea mtu mwenye anajifanya ako na mingi kukuliko. For what? Huyu mtu ameshakwambia ako nayo. Kila siku akiamuka anakunywa pombe, anakuambia vile anaishi maisha mazuri, anakutukana na wewe uko hapo unamtumia mia yako. And I swear wengine wenyu mnakuanga, sijui nitasema aje, but the truth is wengine wenyu mko so desperate. Some of you are so desperate for that ka small influence huyo celebrity anakupea hapo juu. And this is the same thing that killed Chira. Me, I saw Peter Kioi going the bad way the time alienda kwa ile church huko ya ule msee. The time he mobilized people to go to that church. That was so wrong. That was very wrong. And since that time, nilijua huyu jamaa njia zake ziko karibu kuisha. And I am so happy that now you guys are starting to open your eyes and are starting to see whatever is going on in this TikTok. Because it's time we stop this bullshit. Wacheni niwaambie kitu moja. Unaona Githaiga, uko na wale fans loyal wanakupenda tu. Si ati kuna kitu umewafanyia, but they just love you. Unaelewa? Ukuambia uko na kashida kidogo, watakuokoa, watakutoa kwa noma. But now there are these egocentric TikTokers who think that that small favor they get from people is a must. They believe that hiyo favor is a must. They must have it. Wengine wanasema mpaka huyo ni gifter wangu, afai kuenda kukugift.
What madness is that? What madness is that? What madness is that? Hii TikTok wewe uko na simu yako na akaunti yako. Hawa watu wengine wote you don't know them. They are there because they know you are giving them something. And this is now the problem. Watu wako pale wengi wako pale because they are consuming that content you are giving them. Unaelewa? And that's why you are called an influencer. Because there is a certain thing you are influencing in those people. Sasa wewe na hiyo influence yako yote una influence watu kufanya upuzi. Unadanganya watu kila siku. Umegeuza watu, you have turned your followers into a transaction. Followers wako sasa ndio banki yako. Wewe ukishapewa unakuja unanunua Jack Daniels. Unakunywa mbele yao. Ukishamaliza kunywa unawakunia. And then the same same people who left Facebook yesterday wa shamba, they are there watching you, laughing at you. Wewe umekaa hapo.
Chesoni hapo kwa Jack Daniel pia ananunuaga All Season, alafu anaweka kwa shupa, alafu anadanganya wa mama ya Garfu, anaingia box anamwambia JD ananunuaga hiyo, najua ananunuaga ile inaitwa All Season. All Season ya 1000 manaweka kwa Jack Daniel, na ile ingine inaitagwa ile ya 8000, anaambia Karo, Karo my beer 8K, manatuma 8K, marakini ni All Season ujaja ya Nairobi hivyo ehe.
I wonder, you are simping for a TikToker. You are simping for a TikToker. Unasimpia TikToker. Ukipatana na Mulamwah utafanya nini? You're just simping for a mere TikToker who doesn't even have values. Kazi yake ni kutusi watu. Ukipatana na Mulamwah utafanya, what will you do if you meet Mulamwah who is disgracing everybody right, left and center? Look, imaanishi mtu akiwa na followers wengi yeye ni intelligent. Imaanishi mtu akiwa na followers wengi yeye ni legit. Haimaanishi mtu akiwa na followers wengi he's from heaven. Some of them are cowards. Some of them are thieves. Some of them are scammers. Some of them are entitled. They believe and they think this TikTok belongs to them. Nyinyi, wacheni niwaambie kitu moja. Kama unapeana pesa hapa TikTok na kwenyu watu wanateseka, awe uncle yako, nani wako, you don't you, my friend, charity begins at home. If it's not there at home, it is never there. Whatever is there is a lie. You must have to start from home. Wewe unakuja hapa unaonyesha Githaiga vile uko na pesa. You think Githaiga is stupid? Githaiga will take that money. You come to show me that you have money. You think I'm stupid? I will take it. Because money,
It because I'm broke.
thank you. Money requires discipline.
Okay.
Money requires discipline. If you want to show us how disciplined you are by giving say the TikTok celebrities money, show us how disciplined you have been by giving your society, by giving your family members that same money. Stop coming here and lying into our faces of how rich you are. I don't know, you are level 80, you are level 90. We don't give a fuck. Look, wewe umegift lion hapo, umeonyesha watu 3,000 umegift lion. These 3,000 people will go to sleep. They don't fucking care. They don't. Nadhani wanajali ati juu umegift lion, ati yo umekimbia umegift Githaiga lion. Githaiga will cheer you up and say yes, come on, let's do it, because yeye anajua kenye anafanya pale. He's not there to play. Unadhani Githaiga akisemanga chai amekuja hapo kujokes? Anakwambia, he's telling you.
Nitakuwa nimepata rent. Alafu Chesoni, supene tu my example na Kioi hawa.
Okay, let me go to Kioi. Let me go. Thank you, Githaiga. Thank you.
Peana na Kioi hawa. Kwani unanimwagia uga?
You know,
Kwani unaniaga ni Chesoni?
No. I started by saying I like Githaiga because he says the truth.
Hey.
Atakwambia mi nikomboka.
Githaiga, siwezi Githaiga, hii nyama yako ni kubwa.
Si niko boka.
Siwezi toa kwa mdomo yako. Trust me bro. Siwezi.
Nyama gani?
Wewe una nyama kubwa.
Unajua una confuse watu wa comment section watakuja kuniomba unga. Guys, I don't have money. I don't have just
Ah, no, Githaiga si wa kuombwa unga.
Oh, hey, mi sina good.
Yeah. So, but the point goes direct to Kioi. I don't want to use him so much because I
Mwenye anatuma hiyo pesa si anitumie kwangu.
know Kioi will start. Kioi after hapa anaenda kufungwa live akiwa mlevi ku clout chase. I am telling you this. I'm telling you the truth. After this, immediately live may end. And if you want to know that this guy is a coward, egocentric bitch, and I watch live sahi. He's watching. After hapa, he's going to say everything everybody said. Nakwambia. So you guys need to understand this. Hapa TikTok, not everybody who has followers, not everybody who has views, not everybody who has gifts is legit. Watu wengine hapa wanawaibia. Okay? You guys wake up. Naweza ongea 10 hours, but you need to wake up. You need to be self-conscious. You need to understand what is fake and what is real.
Usiongee sana. Sawa, wapatia mwingine. Sasa ni usiongee sana, usikasirike sana.
Okay?
Don't get so angry.
Hata sijakasirika, you see.
Wewe ni semeji yetu, sitaki ukasirike sana, polepole eh. Usijam.
Sijakasirika, but you know I know this guy. These guys that are watching, I know them. Now I'm talking, they're on my side. The other side, the other guy will talk, they'll be on their side. You know, you have to master this TikTok the way it works.
Wataenda kukutukana sahi sahi, unaamini comment section?
I know, I don't trust them at all.
Eh?
That's why I'm ndio kwa maana mimi nasimamanga, ndio kwa maana mimi usimama one man.
Comment section watakutukana sahi.
So Chicha, nakwambia wewe ndio kiwa anaenda kwanza na wewe.
Yes.
Ututetee.
Mimi hawezi kwa sababu kwa watu wote at least mimi nimpea space hapa akakaa hapa.
Eh. Eh, huyu jamaa ameibia watu, aliibia mpaka mkufu.
By the way, tuko na vita na wewe shisha, watu wanapatia blackout, wewe ndio unapatia. Wewe tutakanyaga hata wewe. Ati ubaki on the good side.
Mimi
Hapana Chicha. Kioi is all our friend, but we have to call him out. On this one, no mercy, he has to be called out.
Yes.
Hakuna ati kumwambia ati Kioi we are with you.
Yes, true.
Hata mimi ni best yangu, hata saa ingine namwambiaga nibaie supper. But on this one, no never. Kanyaga ua. Kesho ile ya kesi ikuwe baadaye. Hakuna kukua ati I'm on his side. No, on this one, being on his side, it means you're justifying people fighting each other in this Facebook community relationships za TikTok.
Yes,
Kioi must
Haya, washa nani atuambie wa Mosa Raifa.
I Yes.
Queen
Githaiga mambo. Chicha ni aje? Yes.
Oh.
sana nakupenda sana wewe, unajua sasa kutana na wewe siku moja nikwambia nakupenda. Ulituletea chai mzuri sana. Na at least uli confirm kwa wamama huku kuna watu wanafanya jam, wanafaa jam starting.
Githaiga, anza na mimi. Githaiga, I am the one who spilled the bean. Start with me. Don't be so biased.
Wewe na ule furufuru furufuru, wewe furufuru, lakini mimi nilikuwa nimetoka Kenya. Unajua unaweza kuwa na msee unaangalia unashangaa. Ndio maana wanakujaga TikTok kutoa stress. Because those men are they are nini wanaitwa scrap metal. Wanang'ang'ana kuamsha wana these ladies you see here wakiriga na kisugu ya mapua, most of them wako na wasugu wasee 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 huko Amerika. Kila mtu ameweka mfugo yake ya ngamia na waliona boro hiyo, wanakuja wananyongesha Kioi, anaweka huyu, anaweka huyu, anaweka huyu, but they are enabling Kioi to become a violent man. Hakuna shida na boka, umaraya ni umaraya, kasi ni kasi, but you are enabling this man to become a violent man and to your fellow women. Don't do it. Na kama saizi anaingiliwa, mnafaa muungane na dunia mzima kuingilia Kioi so that he acknowledges that indeed I have done wrong, I have done wrong, I have done wrong and I need to change. Nobody wants Kioi arrested. Nobody wants Kioi taken sijui akue chini. Nobody wants Kioi. We all want to be good and to be a better place tomorrow. But we cannot be in a better place tomorrow wakati tunanyanyasa wengine. Not girl child, not taking advantage of these hearts of theirs. Mimi unajua mimi sijuagi mambo ya wanawake, but hii TikTok imeniwezesha kujua. Hai. Hey. Anyway, tuendelee. We King'ang'i unatumia dhao?
Wewe nitumie pesa, mi nimesota, sina nyota. Aki Githaiga na juzi venye kwanza umepata marayon. So nitumie aki Githaiga unakuanga
Mimi the last lion niliona King'ang'i was last year. Washa kudanganya.
last year.
Kioi, wewe Githaiga wacha uongo.
Nyamaza. Ebu nyamaza Githaiga.
I can tell you I have
Kwani ulicheza game last year?
Anyamaza, shut up. Tunajua hesabu ya hii TikTok.
not seen a lion. Kama unaongea mambo ya Onegudu, Onegudu alikuja kunipea lion, alikuwa anani gift tu lakini si lion.
We, hata kama hazikuwa round zilikuwa more than lion.
Githaiga wa chai.
We, oraria ke tado
Cousin
Si ati
miragire.
Githaiga.
ni more than lion ndio, lakini si lion.
Ah, si ndio Githaiga usikuange hivyo, chukua mimi na cheo tutumie dhao.
Cousin Githaiga. Githaiga, point of correction. Not all of us wenye tuko Gulf huwa tuna support that man.
Yes. Yes, don't. Don't, my dear.
Githaiga hajasema wote, amesema Sam.
We are not supporting him. We are not supporting any narcissist man.
Yeah, you cannot.
Let me tell you.
Anatandika mwanamke. Eh?
Lakini wale wanawake, na utaona Githaiga, kuna wanawake watakuja kumpatia finance after
Na kuambia hata saa hii unawaona hapa wa Amerika wanaudika comment section na wakirudiana mtajifisha wapi as if you are concerned, lakini unakuta this one is the financier, yeye ana finance mwanaume wake auwe mwanamke mwingine.
kuumiza huyu mwanamke. Na utapata mama ya mtu
Very useless, hopeless people.
Na Githaiga utapata mtu anatumia Kioi na mama yake amevaa batangoma, ile kidole imetoka nje, eh?
That is true. That is true.
Na sasa wacha niwaulize nayo, na utaona tu mwanamke mwingine Kate akitoka, utaona ng'ombe ingine itachukua hiyo nugu.
Si wanakuaga nakwambia, huyu ni wanne kutandikwa, na hiyo ni yenye tunajua. Wale wanatandikwa chini ya maji ni wengi, labda hatujui. Huyu ni fourth one.
Wacha niwaulize wanawake, imagine wanawake mungelana Janet, mungelana Dr.
Wacha kesho atakuwa na mwingine.
Halia, mungelana
Wangerana na ule wa Mo Saraiva.
hao wanawake wengine.
Mo Saraiva aliyewekwa black eye.
Lakini sisi wanawake kuna neno Githaiga unasemanga na ni ukweli, sisi wanawake ni kama makondoo. Ushaona wale makondoo wamekutanisha kichwa wamekutanisha kichwa mahali pamoja, alafu wanamwaga makamasu. Sisi wanawake tunakaa hivyo kwa sababu tushaona wanawake wengine washakuwa insulted na the same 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 man. Hebu kumbukeni akitusi Rachel Tuma, alitusi huyo mwanamke na wanawake walikuwa wanamtumia tu team papo, team papo, team papo. Saa hizi ndio huyu amehangaisha huyu mwanamke. Aki Kate, imagine clean, yani treat yourself, toka kwa hiyo
Hata huyo Kate mumwambie pia naye akuwe mwanamke, mwanamke boba, mwanamke ameshagamka. Mwanamke unatandikwa na mwanaume hana kitu, hana pesa, hana mbele, hana nyuma, ni muombaji anaomba kama sisi TikTok.
hata kitanda ama hata sasa.
Unakaa na yeye wa nini hata hana kitanda? Unakaa naye wa nini hadi anakutandika? Tandikwa na watu wa Amerika. Tandikwa at least hata utandikwe na Samir, anakutandika anakulipia nyumba girimia. Ai, unatandikwa na mtu hana pesa anakubeba kama mtoto. Unatandikwa na mtu hana mbele hana nyuma, ako na watoto wawili Loitoktok watatu, ako na bibi Loitoktok. Masai hawachagi bibi yake atakuasha just because mtu ako TikToker atakupost, atutaonekana wewe ni bibi yake. Kioi. Wacha ujiga, wacha ujiga, don't be sheep, don't be sheep. Hiyo kanunu yako funga. Ai, funga, have a price for yourself because you don't want to tell me even that girl was there because of love. Nothing. Hakuna. Wewe unaweza penda saa Baby Shark hana meno, hana pesa, hana nini, hana bere. Hiyo ana manipulate tu wasichana. Oh, you know I'm very popular, I'm very influential in TikTok. I am very what, I am very, na unaingia box kama ng'ombe. Mtu anakuambia ati amewacha nyumba zake mbili akakuja kwako. Surely. Mimi sister yako akiniambia hivyo nitamtukana, nitakwambia you are a stupid woman. Ati nimeacha nyumba zako mbili, I want to come and move in with you kwako. Nonsense. Nonsense, nonsense of the highest order. Nonsense. Shisha, hata vitu zako upee kawira hiyo kiti uende ukakae kwa sister yangu.
Ni ngumu.
Ijikuta kuna agui. Ah, wacha tu tuache kudanganyana. Ah, si power of Mujurus. Kwa hii hakuna Mujurus. Wengine wetu tunajua game yake. Ni influence hii ya TikTok. Ya kuambia watu I have influence na kukon watu ng'ombe. Wacha tuambiane.
Unasema afadhali upigwe na mtu kama Samir.
Na unajua Kioi hata hakuwaki straightforward. Unajua wale wanashikanisha si straightforward. Komanda amesema kule kwingine, hiyo ni mambo ingine itatokea siku ingine tu, lakini hakuna pale, hakuna straightforward.
Hiyo hip si nothing. Mimi nashangaa wanawake, hata heri ukufie mwanaume straightforward hata kama hana pesa. Mwanaume si straightforward, hana pesa, hana kitu, anakutandika mpaka meno inatoka. You are very beautiful. Don't be stupid. Washani kukua ng'ombe. Tigai wana usio.
Githaiga, Githaiga, hebu rudia.
Ai.
Umesema unajua game yake?
Ai, si manajua mimi hata nimeona boro.
Ah, sisi hapa unaona hapa TikTok tunajuana.
Sisi tunajuana.
Githaiga ananijua vizuri.
Wewe unadhani watu wajuani hapa TikTok?
Tunajuana.
Tunajuana. Ni ile tu hata wewe. Eh?
Hapa tunajuana kwa viremba.
Ni mrego. Hebu uliza Mwiti ile siku nani alikuja kuleta udaku ya Mwiti, walikuwaga wanakisi na Jude Magabo na walikuwaga wapi na Kei alikuwaga na Robosa. Ni venye wengine wetu hatutakai kuongeza maneno. We, Kioi alikuwa kwa hiyo baa na Robosa hiyo time, wacha nikwambie sasa. Unaona huyu Kioi? Wacha nikwambie, unaona Kioi alikuja Nairobi akapigia Mwiti. Mwiti akatoka na ule mzee wake mwenye alimuoga masho. Si unamkumbuka na ameconfess leo amesema ni ukweli.
Eh. By the way, yeah, Mwiti amesema hiyo tu.
Huyo mzee alikuwaga na kagari ka mzee sijui KAB. Kagari ka mzee alikuwaga anabeba Mwiti nako kila siku. Mwiti akamconvince tuende rafiki yangu wa TikTok.
Wange.
Wange.
Tuende rafiki yangu wa TikTok. Wakaendea rafiki yake wa TikTok wakiwa na mzee wake. That's why Kioi knows a lot about Mwiti. Ndio maana unasikia akisema Mwiti ulikuliwa kwa choo, ulikuliwa kwa bafu because he knows alikuwa anakaa nao, walimuokoa. Mtu anaokolewa na kapo ya mashingding, watu wa Mlego. Mtu anatoka nao anaenda kwa baa ya Mlego, anatwak kuliko sisi wa mama tumekaa, tumekuwa na experience ya 10 years. Kioi venye ni muhumu anatwak. Anainama anaenda mpaka chini, alafu hapa TikTok mnaambiwa tu my husband. Mi kwanza nahurumia wa mama wa Amerika wajinga sana kwanza. Very stupid. Very stupid kabisa.
Eh.
Si hata mshukue Githaiga at least hata ina mbao. Nonsense. Mtu anatwak na atwak, unajua pia pale kwa mrego unaangaliaga, wewe unashikilia wapi? Ule anataka kushikiliwa, anainama hivi. Si komanda amesema asubuhi, hataki kuongea sana. Nipeni kapombe uone nikiongea yote. Wewe. Wewe asi wasichana wacheni kuwa wajiga. Wacheni kuwa wajiga. Mpaka sisi tunaigisha box tunawatandika. Imagine ukitandikwa na mwanaume anakula mboro kama wewe.
Umesema nyi wenye mko na experience amewashinda.
Anatushida kutwerk. You can imagine Kay can twerk better than me. Hata unaona hips zimemea kuliko sago. Can you imagine? Mimi nimekuwa mpaka nimeretire. Ai.
Hii TikTok mtakuja kunionyesha mambo.
And then you tell me that you are straightforward. Wewe straightforward makrabu ya nini? Makrabu ya mrengo ndio umejaa sana. Wewe kila hadi mabonsa wa mrengo wanakujua. Wewe ni straight gani? Nonsense. Uliza akina Jude Magabo. Uliza ule alikuwa anaitwa kale keupe kanakaa mishiboro kaitwa Vashni. Uliza akina Vashni. Uliza akina Oage, uliza akina Mwiti. Uliza mirego yote wanamjua ni kunyamasa wananyamasaga. Ai, tunavumilia tu. Tunasema okay, we chesa kifio, chesa kiwewe. Alafu unakuta msichana wenyewe amekwama hapo ati ameolewa. Nonsense. Anyway,
Ambia Githaiga piga shot ingine moja uonge, ufunguke.
sasa sina nipeka nini? Sijapiga shoti, nimefika Islam.
Amekuitisha 1,000 King'ang'i hutaki kumpea.
Kingangi kinafanya Kingangi na venye umeokota hii TikTok yawa.
Mi nimesota, mi nimesota. Mi nimesota.
Lakini Githaiga King'ang'i unajua ni mataikuni wa TikTok.
Kingangi ni tycoon, hata sijaiona mtu ako
Mimi nimesota.
King'ang'i, hata komanda hajafika kwa King'ang'i.
Mi nimesota.
King'ang'i ameokota.
Mi nimesota.
King'ang'i hata King'ang'i is a, unajua watu wa Kenya hawajui King'ang'i ni nani. King'ang'i ni juu anakuwaga amefuga ma live goal.
Yeah, wajui.
Hamuonagi akiwa pale namba 1.
Hapana, nilisota siku hizi, sina nyota siku hizi, sinanga nyota siku hizi.
We koma.
Tichicha simwambie.
Saa hii King'ang'i alipi nyumba,
Alijenga.
alijenga.
Nilijenga wapi?
Malinunua gari, magari kubwa kitambo tulikuwa bado tumehunyuka. We kwanza ulituacha tukihunyuka. Makajega, makanunua gari makanona.
Winfrida King'ang'i ako na Range Rover imetoka wapi? We, mi naendesha niko na nini?
Me I know King'ang'i is very rich.
Kademio.
King'ang'i is very very rich.
Demio.
If I was a girl, mimi ningekusupport uende kwa King'ang'i.
Tena na
Hapo uko utakula vizuri, huyo ashatengeneza.
Queen Frida, we sema kuhusu
Alafu kwa King'ang'i,
Huyu ni Queen Frida mwenye
kwanza Frida.
gari ya King'ang'i huwezi ingia hivyo, lazima unao
aligogwa gumi. Pandisha Okaro hapa, pandisha Okaro. Pandisha Okaro. Wewe nipeka KC. Pandisha Okaro. Ndio nataka hawa watu ma financial ndio nataka niongee nao hawa. Ka Okaro kuja hapa juu. Nimeona Okaro somewhere.
Simuoni kwa gate.
Okaro, come here so that we tell you these things.
Niko single. Tutakuja tutakufa njaa wewe, tutainama.
Mnaenable mtu anaenda kuua wanawake.
Tutainama but amen.
Wacha niongezee katoti.
Mi Okaro ni adopt.
Tuongezea hapo. Naongezea tu hapa iko.
Winnie nyamaza.
Nakanyaga Kioi, Kioi anatandika wanawake TikTok.
Thank you, Mama Luna. Ako wapi Okaro? Okaro yuko hapa.
Pandisha Okaro akuje hapa atuambie kwa nini ana financigi mtu ambaye anapiga wanawake mpaka anawauma matiti.
Okaro ako wapi Okaro? Okaro panda, tuma request. Sasa hivi unajua labda anaweza ogopa.
Hii mambo ya wanawake kusemaga hata Kioi ana haya akisema oh I have friends, I have friends. Okaro kuja hapa. You are one of the friends. Oka haha. Kuja tu tusikie maneno yako, usiogope, hapana hatukanyagi wewe.
Eh, anaogopa Kiki kumuona hapa atamchara.
But I think Githaiga tu like literally like Kioi anastahili tu aloe ego yake. Akuja tu aseme pole, kwanza hata ambie like wife wake pole, alafu apologize at least kwa wanaume.
Huyo si wife yake, washeni kushinda mkiofficiate maneno. Ni kama we stay, sio wife, hana mtoto yake, hana mimba yake, hakuna wife. Wife yake yeye yako Oloitoktok. Amewasha mpaka bibi yake.
Sawa, demu yake, demu yake.
Kuna siku tulikuwa na kesi, Kioi ame abscond watoto, amewasha bibi Oloitoktok, watoto yananyonya busi. Wananyonya busi maziwa na Kioi yako huku anakatia wasichana wa Gulf ananyonga nao. Wewe mkiona nikikanyaga huyu mtu ni venye amenifika kwa koo.
Haki yeli.
We watoto wanakaa tubo iko kubwa, wanakaa wako na kashioko, bwana baba yao wako huku anaambia watu yeye ni DCI, yeye ni NIS. Kuja hapa. Okaro kuja. Hawa ndio wanatuma Kioi aseme yeye ni NIS. Hawa.
By the way, unajua mara ya kwanza nilikuwa nafikianga Kioi ni askari.
Hata mimi Kioi told me he's a DCI. Kioi came here with files. Akaambia Mish Brown ama DCI nitakuarrest. Mish Brown akaniomba usaidizi. Nikaenda kuona the DCI, DCI ako na files zile za Roa Primary, zile za spring file. Zile unaweka makaratasi, alafu unaweka ile spring, ile unashikisha hivi. Unaona zile files za nursery zile tulikuwa tunatumia kitambo. Hizo ndio files alikuwa nazo, nikasema ai, Mish Brown huyu si DCI, huyu ni ragaraga garagaria, hakuna DCI ako na file zile za kitambo zile za that Bob. Hivyo ndio alitudanganya, akatudanganya ni DCI, akadanganya Mwiti ni polisi. Kioi has been arrested because of impersonating a police officer. Kioi told Kate he's an NIS officer. This Kate aliambiwa na Kioi, I work for the National Intelligence Service. Huyu
Sasa unajua kawaida mtu akimtoa but hata we Githaiga ungekuwa unaingisha kademu venye Kate ni karembo, si hata ungedanganyana.
Hata mimi nilikuwa najua yeye ni NIS ule wa kufanya chini ya maji.
Hiyo ni kawaida.
Kate ni karebo, mimi hata nashangaa unaweza kuwa mrembo ukose akili. Because hata mimi ningekuwa msichana na hiyo urembo yote, I would not settle for Masai hana kitu. Ah ah. Na nini Mungu hawezi unajua kuwa unajua watu wote guys. Mungu anaweza kuwa amekupatia madigrii ya daktari, upate pesa ukuwe milionea. Na pia anaweza kuwa alikunyima ukapata D minor kaa Githaiga lakini akakupea urembo. Use it well. You can't use all that beauty. Surely kwa mtu ambaye anakuuma makai, mtu anararua nguo yako, wanaume wanaona matako yako kwa baa. Mtu ambaye anakushika nywele, watu wakaosh wanakuja kukutetea ati unatandika bibi yako. Don't use your beauty for nonsense. Ai.
Yaani Githaiga ile kitu inamsumbua, nimeona amekasirika sana. Eti Keti alisema kwa mtu mwenye hana akili.
Hana kitu, wewe utandikwe na mtu ako na pesa. Ili ule wa Karangu alitandikwa, anasema ameniwasha kwa 4 bedroom, ameniwasha na ng'ombe 5, ameniwasha na busi 100, ameniwasha, amekuwasha na watoto wako wako international school.
Ah,
Sasa huyu anakuwasha na ni Maasai na hana kitu ya haya. Mtu anakuja kulala kwako, anakaa kwako, anakwama. Saizi Kioi as we speak amekwama kwa Kate. Kate had to run away from her own house because aliweka ya haya kwa nyumba. Yahaya amekwama kwa nyumba. Yahaya jana alidhani ataingisha box wa mama wa Amerika. That's why he came with a story of pesa yake imekuwa frozen. Mwiti alishajaruka. The same story alileta ile wakati wa nani wa Jane. Wakati wa Janet alisema pesa yake iko frozen. Tena saizi jana ati pesa yake iko frozen. Which 6 million? Kioi ana operate na M-Pesa venye Jano alisema hakuna kitu kingine, uliza huyu. Hakuna M-Pesa. The difference between you and poverty is M-Pesa balance. Period. Asha shida kitupia stress na pressure.
Sasa Githaiga, kuna siku huyu Queen Frida, nakumbuka ile kesi ya MC Chris.
Huyu aligongwa gumi akaona mashuhuri.
Aya, Queen Frida ndio ananipigia simu eti Kioi ameniambia atanishika. Hata nahangaika hivi na mama. Hey, sasa sijui nitaenda, nataka kwenda kujificha. Nikamwambia Queen Frida, wewe hujui kwani Peter Kioi? Hebu relax hapo.
Imagine Kioi alienda akapiga Queen Frida gumi.
Queen Frida, si nilikwambia?
Ati kwa nini ulianika Chris akampiga gumi? Ndio naambia hata wanaume wakoagi straightforward. Which man will fight another woman because ati ulimwanika?
So Queen Frida had a threesome with Chris. Akakuja akaanika, ikakasirisha Kioi. Kioi akaenda kutandika Queen Frida ngumi. Shwari. Hiyo upiganii Chris, hautaki matako. Okay, ukweli hizi vitu ai. Why are you fighting on behalf of Chris? Chris hajaipiga Queen Frida, but Kioi has the guts of going and punching a girl. Ati alianika Chris kwa TikTok. Ambia hawa mama wako ukweli because nao wanakuwaga wajiga hata hawezi shanuka. Vitu zingine hamwambiwi, mnaangalia tu. Ai.
Huyu Queen Frida alikuwa aenda mafichoni, ndio huyu Githaiga. Queen Frida. Mimi ndio nikupigia nikakwambia hakuna kitu unafanyiwa.
Teacher.
Sasa ameongeza saliva, wewe ndio unatusaidiaga, wewe ndio unasikia unaongeza saliva wanaume. Ehe.
Sasa nikiongeza
Huyu aliambiwa, huyu alienda kwa alidhani amepata TikToker, kumbe ni wanawekwa vidole kwa matako.
Wewe Githaiga, tuma namba kwa Six Brothers kwanza akupatie kitu hapo, akuwekee 2K ya lunch.
Naambiaga hawa eh? Kai, washa, ngoja kwanza Queen Frida, ngoja nipatiwe ndona raji mwadhani. Thank you, thank you. My number.
Haya, tuma request Six Brothers ukuje hapa juu akupatie.
Six brother, tuma request ukuje. Aki asante, aki chisha ubarikiwe. Nilikuwa nimeenda nimeona shida jana siku ya boka na leo, lakini I had sacrifice for nani.
Eh.
Hata nimeendea Kakrum, ndio maana niweze kumkanyaga nikakuta mko watu 700. Nilikuwa nimeendea Kakrum nikapatia makuku manini nikakuja. I was coming for that idiot. Nilikuwa naona mnaanza kumtetea. Don't tetea mtu akitandika msichana. Muko na masista. Anybody touch my sister, I kill you. Nonsense.
Six Brothers tuma ama soma hiyo namba akuwekee.
Ama nikusomee namba, wacha nimsomee.
Msomee tu namba.
Okay. 0 9 9
Tumia Kiswahili.
Hamata sikia we King'ang'i.
Ah, hivyo watatuangushia live.
Hamata agusha, wanajua mimi ni broke.
Hawezi angusha.
Wanajua niko broke.
Haya, sema.
King'ang'i, they know I'm broke. Guys, washa ona. Unajua Kiswahili sijui kuongea Kiswahili hiyo sema 07. Okay, 0716 999 363 Samuel Githaiga. Itakuja Githaiga.
Ah, comment section msaidieni kuandika hiyo hapo.
Ni huyo mo aandikiwe ako wapi na nimeona ni endelea na conversation. Ako wapi Queen Frida? Ah, Queen Frida ameenda. Queen Frida kuja. Eh, yawa.
Anaogopa.
0716 999 363. Nilikuwa natafuta unga sikuwa na ubaya. Queen Frida kuja.
Ah, watu mnaandika namba zenu jameni. Hey.
0716 999363. Mwenye anaandika namba yake mtoe, si bwana yake anataka kuni, si mimi nabaiwa rush na huyo mtu.
Sawa, wacha nione mtu akiandika namba yenye si hiyo.
Una block unapeleka huko kwa Kioi.
Tunamblock.
We eleza Queen Frida atuambie udaku.
Githaiga sema tena.
Okay, nimenyamaza.
Githaiga sema tena.
0716 999 363 Samuel Githaiga. Inakujaga Githaiga dan, washa maone.
Ndio hiyo.
Ni Amerika, mamekuja baadaye. We, ametuma giribiri. Mungu abariki yeye. Gai ni adomira, ukweli. That's a fact. Thank you so much. Thank you so much. God bless you.
Karibu.
Tuendelee?
Ah, Frida nimeona ametuma request, wacha nimpandishe.
Githaiga,
Eh?
angalia nyingine.
Washa maangalie pole. Washa maangalie, washa ifike. Imetoka majuu.
Hapana, Kenya tu.
Na kwa nini nachukua time labda iko Antarctic? Okay, tuendelee na mjadala.
Ndio
Sitaki kuambiwa na Kapunye nilikuwa nachagisha. Ehe. Sitaki JB wanipeleke. Ah, imefika, nimeiona, asha nione. Eh, tuendelee.
Kicha,
Frida.
Thank you, thank you Isaia. Thank you so much.
Kicha,
I really appreciate.
Yeah.
Thank you. Haya, twende naro.
mkumbushe.
Chicha mambo.
Poa sana.
Uko poa? Githaiga mambo. Nimekumiss.
Ya mabu.
Poa. Kwani umepotelea wapi?
Sasa wewe suri tukanyaga, wewe ni shemeji, wewe ni shemeji wa Kurana we. Wewe shemeji ulitoroka ukatuasha, ukatunini, ukatuabscod, lakini ni sawa tusiongee ya mashemeji saa hii.
Ah, ni venye
Ehe, ongea mambo ya nini ya mada, ongea ya mada.
nilipata mtoto. Ni sawa. Wacha niingie kwa mada.
Mtoto mgani? Ule mtoto wa nani? Ule lesbian.
Wewe jua nilipata mtoto.
Na sasa ukipata mtoto inamaanisha nini? Sasa utuogereshi?
Mimi ni mzazi.
So kwani sisi sio wasasi?
Ai, sijaiona.
Chesoni usinianse, Chesoni please. Tusitoe mambo yetu hapa. Hebu ongea na mambo ya mada. Ongea mambo ya topic. Ongea topic Kioi. Twende naro.
Chicha,
Eh,
2 years ago, si saa hii, 2 years ago
yeah. Yeah.
niliita Peter Kioi conman. Unaona hawa watu tu wenye wanawatch hapa sasa hivi wanasema Peter Kioi ni conman. Hawa watu ndio walikuwa wanamtetea. Na hii system ya Peter Kioi amekuwa akitumia for a very long time, lakini sasa as obvious njia za muongo zinakuanga fupi. Sasa nataka nikufunze kitu moja, Chicha. Hawa watu, kitu ya kwanza usiwategemee. Saa hii wewe umeleta platform, watu wanachamba Peter Kioi. Wewe jua after hapa ni wewe na Peter Kioi, si hawa watu wanakuwatch. Sasa wacha pia mimi ni mwage yangu niende. Wewe utatutetea huko mbele.
Hapo nipeane kuna mtu amenitisha namba hapa niwekee ya lunch, wacha niwekee kidogo tu, Jason kidogo tu. Njaa tuko nayo nani?
Peana namba shisha, nilikuwa nakwambia hiyo. Peana namba upate uga.
0723 55 22 00. 0723 55 22 00. John Gichana. John Gichana. Asanteni sana. Tuendelee.
Wewe Kolira hapo anasema ati nitutumie 100, anaambia huyo mwenye anataka kukutumia ka kitu akutumie 100. Koliri, si wewe mako na serikali. Sasa maana pesa? Si utoe huyu Shiko anaandika namba yake. Shiko na venyewe ni mrembo.
Iko yawa.
Unaandika namba ya 0723. Namba ya 07 that fugani.
But Githaiga, mimi at some
Eh?
Yeye ashaimtandika kwa baa akararua nguo yake.
point as much as venye mimi
Ai.
Ah.
Wewe mnasema tu hapa amemtandika akiendesha gari ati una drive aje, anampiga magumi gari wanafanya accident karibu akidrive. Ana wewe hujui wewe huyu maneno tulisikia jana, mi yesterday I cried.
but Githaiga
Nilisikia nikashangaa if this is my sister going through this surely. Baka manatoka kwa nyumba manafugia wewe kwa nyumba, manaenda mahali manafuga nyumba, ati anakuja jioni anafugua. Wewe ukitoroka siku moja ukirudi unakuta wanawake kwa nyumba yako, kwa kitanda yako. Na ukiuliza hawa ni nani wanafanya nini kwa kitanda yangu, anakutandika bara ya madhogodhanio. So we had to call him out.
That's wrong, yeah.
We had to call him out. Hata wakirudiana ni sawa. Next time hata atamweka kwa kaburi.
but Githaiga, wacha nikwambie the biggest issue tumekuwa nayo pia, sijui mbona like literally standards za mademu wetu zimeenda chini. Unajua like literally hauwezi gongwa na mwanaume mara ya kwanza na bado ukae hapo.
Good.
Sijui nini mbaya na mademu. Hata mi nimekuwa na mabeshte wangu wamekuwa na issue, niko like manze, mwanaume alikuchukulia kisu akakudunga mkono na bado uko hapo. The next thing huo mwanaume atachukua kisu atakufanya mbaya. Sijui nini mbaya na mademu. The moment mwanaume ameonyesha like the other side, the male masculinity yake, unastahili uondoke huyo mwanaume juu like they will never change. Mi na believing once a man is violent they will never change.
And hapo kwa wanawake sheep sheep, na mimi sitaki hata mkinipiga mawe.
Mi sijui.
Wanawake ya TikTok, kuna wanawake sheep, sheepest, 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 hata heli wale wa nini wa Sabina Joy wa mbao. Kuna wanawake very sheep. That is why unakuta mtu ametandika mwanamke mwenzako, amemkanyaga, ametukana baka mama yake anamwambia maneno, alafu unakuta mwanamke ana copy paste hapa. Mwanamke aliwashwa na bwana yake, ako Gulf, mtoto yake anatolewa makamasi na shosho na mama ya mama, lakini yeye ako hapa ana comment, hey, si tumezoea kutandikwa, oh, si tumefanya that is cheapest lowest. Hiyo ni kukua wa that bob. Don't be that way.
Don't be that way. At least mwanamke akipiganiwa, si akina Githaiga wanaungana kutetea mwanamke. Women mnafaa kuwa mnaungana, mnapiga duru, mnaambia huyu mwanaume don't do this, so that other men can also see that next time Shisha akitandika bibi, bibi atakuja TikTok na atamwanika. Lakini unakuta wamama wana copy paste message agasijui heart inaitwa heart nini papo wana hati wana copy paste like fools ati ili wapate attention, alafu utakuta wengine baka wako kwa inbox wakimwambia Kioi, washana na huyo amekuasha.
Ile purple heart.
You know I'm available, I'm what, I'm what. You know this you put naambiaga watu, mimi nafundishanaga mambo ya maraya because I'm a retired one. Maraya, kuna maraya wa town analipishaga 1000. Kuna maraya wa Koinange unaweza negotiate. Kuna maraya wa Kilimani analipisha hiyo JD 5,000, 6,000. Kuna maraya corporate, ule maraya analala na waheshimiwa anapewa 10,000, 20,000. Ina depend na penye umejiweka. Haiwezi kuwa hapa TikTok tunajiweka cheapest of the cheapest. Ati ukienda kindu giothe, mimi wacha nikwambie, mimi sikuragi noena niko na ukimwi. Na mimi nikifungua inbox yangu, I'm telling you the number of women on my inbox, if I was to sleep with all of them, saizi ningekuwa na watoto 550. Na kuambia cheapest of the cheapest. Githaiga kuja na hiyo virusi yako. Githaiga kuja sijui utanilelea niko na mtoto mmoja. Githaiga kuja, yani not because they love you but because they think you'll take care of their baby. Please don't lower your dignity that much. Don't need washa kuroa hivyo. Nonsense. Mi hiyo naonaga na watukana kama ghasia. Tigai kwiyendia, washeni kujiusa, especially wale makogarf. Don't entertain ati una entertain Githaiga juu anajulikana TikTok. Ũguo nĩguo mũcunaga Kioi. Ali hiyo group unasikia wako hii group ya papo. Walitoa 1000 each wakiingia kwa hiyo group. Ati wanaanza chama. Wote wali end up kutumiwa vibaya, pesa yao ikakuliwa. Today they are dogs for hire. Kazi yao ni kukuja kucopy paste huku ati papo wana copy paste comment section because of a narcissist. Mtu anatandika mwanamke. Ubwa nyinyi ghasia. Ai. Waliwashwa hawana kitu na mababy daddy 16. You look at them, they have hopeless life. That's why they're entertaining Kioi. Na mimi nilijua Kioi anadanganya. And let me tell you, Kioi can manipulate anybody. Alikuwaga ameigisha Dr. Aria box. Gifter mkubwa sana. Anamuigiza box, manaigia na yeye kwa nyumba, Dr. Aria aliend up kutandikwa. Hata ukiwa gifter unajifanya uko na pesa, ati Kioi my brother, na hata tunajua hakuna brother. Wacheni, wacha pia niwaambie hawa wameenda, watu wa Amerika. Wacheni kujifanya ati okay Kioi my brother. We know hakuna brother, ni mnyongo, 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 kunyongana, kunyongesha. Hata kama ni kunyongesha, hata ukiwa Amerika utatandikwa. Na mimi naomba siku moja kwanza atandike hawa mama wake. Tandika ama waanike. Hiyo siku nitakunywa chai because I'm waiting for that arot. Hii wamama wana gift hapo wanajifanya ati oh he's my brother. No brother there. Ni kunyoga wananyoga. Hawa ni makoa for Kate. Hawa ndio wanaharibu kwa Kate. But because they are the ones paying the rent, K hana kasi. Unadhani pesa analipaga na pesa gani? Si ni hii hawa mama. K alikuja kama ako na slippers Sadak. Akuja na Sadak. Sasa anakuja kwa.
Chini kabidi niachilie wengi, so I'm supporting now only two girls. Hao wenye hawana watoto, they are in school St. Martin. One is in grade 8, one is in grade 9. Yes, so Mungu atubariki, awasaidie sisi wote, munisamee. Fragrance Queen, pole basi, najua umenikasirikia, ni sawa, nimeenda, lakini at least watu wengi wamenisamea na wale hamjanisamee ni sawa tu. I am rude, yes, I accept my mistakes and I apologize. Sawa sawa. Yes, tuonane.
Haya,
Naenda kutengeleza nyumba ya kuku by the way. Nauza mayai.
sawa sawa bro.
Tutanunua mayai tu Watchdog. Thank you so much, Chicha.
Sasa Cocktail mbona unaniita deadbeat?
Thank you for hosting us. Thank you.
I'm not a deadbeat.
Mr. Right, nimekuona.
Cocktail ananiita deadbeat nako hapa.
Sijaongea.
Please, kwa sababu wanaonanga watu wengi wanakataa. Wanaonanga watoto wengi wanakataa kunisa, wanaona hii ni unapiga sufuri ugali na una sweat. So, yep. But I'm okay. Mnajuaje niko na mabibi wawili? Mungu anisamee haki.
Aya ni sawa guys, see you. Watch dog, tutaongea bro. Kama hujanifollow guys, mnifollow. Kama hujanifollow, mnifollow guys. Mnifollow haraka haraka na nawaomba muingie pale kwa wall yangu. Niko na YouTube channel pale. Siku hizi sasa chai ilinishinda, hata ni leo tu mmeona tumekaa hapa. Siku hizi mimi ni content creator. Ingia pale YouTube ni subscribe, muwatch video zangu. Matusi imenishinda kidogo guys, ndio sababu mmeona hata wakati wakikanyagana mimi nimesonga kando kidogo. Kwa hivyo nawaomba kwa unyenyekevu. Nimeona Mama Luna, Mama Luna karibu. Live goal ilikuwa imebakisha manigani kama nne. Na nimeona Jiji uko na deni yangu but Ngoja tu nisiongee hapa guys, mimi chai ilinishinda. Naomba mimi siku hizi ni content creator. Ingieni pale kwa wall yangu, niko na YouTube channel, nimewaomba. Sijui hata nipige magoti niwaombe mnisubscribe jameni. Jameni watu mmewatch hapa. Endeni kwa YouTube channel hapo kwa wall yangu, angalieni link kwa hapo, please subscribe, ni free. Nawaomba. Mpaka nimepiga magoti nimeomba na waomba. Msinione wivu jameni, na mimi natafutia. Na waje nijiongee hapa guys. Niko na watoto natafutia. Niko na watoto natafutia jameni. Hapo kwa YouTube ndio nakula. Nawaomba. Simuende tu msubscribe, na waomba watu wangu. Siku hizi itabidi tu wamepembeleza. Jameni, hapo ndio nakula. Macho acha kunicheka. Ndio napata kakitu hapo watu wangu. Kama hujanifollow pia ni follow. Pale Facebook pia niko na page. Page yangu ya Facebook pia pale. Hapo Facebook pia napata kitu huko. Link iko hapo kwa bio. Unajua ni hapa, hii saa hii mahali imefikia lazima tunyenyekee. Usiponyenyekea na ukiingia pale Facebook search Shiro Sheri. Si unipe hata mani gani jameni? Facebook najiita hivi. John Chicha Media. Enda pale mnisubscribe. Mimi hata sasa chai imenishinda, hakuna kitu nawezana nayo hii TikTok. Chai imenishinda. Link iko kwa bio, link iko. YouTube. Ya YouTube iko kwa hii bio yangu ya nini? Link ndio hii hapa. Tu niwaonyeshe. We. Si ndio hii link? Hii link hapa, hii official Chicha Comedy YouTube. Si ndio link una click tu hivi na kupeleka direct. Unaweka open. Si ndio hiyo hapa? Ndio hizi video zangu hapa. Jameni. Unanisubscribe tu. Guys, sio kwa rahisi mpaka inabidi tunapembeleza namna hii. Msubscribe. Na hii Facebook pale mnipate. Msubscribe. Hapo siku hizi ndio mnaona nimepotea. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana kwa kusubscribe. Asanteni sana. Sasa hapo mimi ndio napata kwa kitu kidogo. Si unaona hapa vile watu wamejaa. Wamekuwa wengi lakini hata gift.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.